There is a lot of money that we are seeing coming out, but how it's distributed ama inakuwa set aside for is either for the wrong reasons ama it's too much greed.
Yep.
Na mi huwa believe treat kama biashara yako. Saizi ukianzisha a company, kwa hata hii studio ni yako Masese sasa umeanzisha, utakula profit zote. Kwa nini? You want it to grow.
Yes.
Because the more it grows, the more ina get generate more revenue. Sasa profit yako sasa acha anaweza chuna 10%. Kama unataka kuiba, si hata ufanye hivyo basi.
Yeah.
Wacha vitu zigrow, then more sponsors will come in. A lot will be fed into the system and then unaweza anza kuchuna chuna kidogo. But sasa ukichuna ile kidogo umepewa hapa.
Ukasema tu acha mshuke.
Niko sure hiyo vita rightfully si ndio tungebaki. Niko sure ikiangaliwa vizuri, union inafaa kuwa open na hizi vitu mapema.
Yeah.
Cause mara ni goal difference, mara ni head to head, who won last. Cause hiyo siku ilikuwa ni Impala, Nondies, enye Ngong Road ilikuwa na
Ngong
Ngong Road
shida.
Road yote ilikuwa iende maze.
iliteseka.
Alo, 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 alo. Marsezi hapa. Sema hiyo ra.
Leo Matoke, Strathmore Leos fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Alo, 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 alo. Marsezu Danar. Maze. Hey, guys. Rugby ni ngumu.
Kwa Blak Blad. Yes.
Jua jana wangeongeza 3 minutes mngepigwa.
Rugby nacheza in 80 minutes, not 83. So yeah.
Ni sawa, unajua at least yetu haikufika 70.
Lakini rugby ni ngumu.
But yetu haikufika 70.
Mlipigwa na bonus, ndio kitu inamata.
Kwa nyinyi mlipigwa na bonus wa kuongeza hadi points.
Mko na mangapi sasa?
Number 4. Mko namba?
Mnacheza next na nani?
Mko namba?
Mlishinda last weekend, mlishinda jana. Unajua unaongelesha mtu timu yake imeshinda. Nilikwambia our losing streak imeisha.
Monte uteka table? I think unafaa tuache tu hapo.
Hapana. Hiyo hata utaweka kwa playbook, si hapa.
Acha uteka table.
Playbook ama uiweke after next weekend. Yes.
Jua jana una watch two game ya Blood hapo lakini una furaha juu huko ukiangalia live score ya Daystar na Strath inakupea wasiwasi.
Ni ukweli. Hata kuna time nilikuwa naangalia game iko 31-24. Wakifunga tu hivi tunatie. Wakachukua Anon alichukua tatu I think, ikafika 34. Hiyo at least nilitoka. Yaani but hao guys walikuwa on. Credits to them. Kwanza mkocha.
Bado tumesahau tunafaa kuintroduce guest juu umeamua kuongelea hapa story ya game yenu jana juu mlishinda after.
Okay, sorry, but nikusema tu our losing streak imeisha, yenu ndio imeanza. It's only the start for the worst. Mnaenda suguliwa very valid.
Mtashangaa sana. Wapi?
Suguliwa Valley this weekend. Suguliwa Valley this weekend.
Unasema nini?
Tulia, tulia. Mnaenda Suguliwa Valley this weekend.
Unasema nini?
Mnaenda Suguliwa Valley this weekend.
Wewe unasema nini?
Mnaenda Suguliwa Valley this weekend.
Yuko ni wapi?
I know ni Nakuru, yes, but bado ni Nakuru. So prepare for the worst.
Hiyo jina ulikuwa unasema ni gani?
Suguliwa Valley. Suguliwa Valley. Nyinyi ndio mnaenda kusuguliwa.
Huwezi suguliwa kuwa na mafuta.
Bado unasuguliwa but unajua ni smooth anyway, haiko rough. So anyway, guest.
Guys. So yeah, our guest of the day. Mnaweza amini huyu msee alikuwanga winger. Ati in his prime alikuwa anashinda udongo mbio.
God damn it.
Aje.
Tutafute videos.
Aje. Okay, like pia mimi nilikuwa shocked hivyo. Yeah.
Alikuwa anatoka Keute.
So
Kwani there are some biological changes in life, eh?
ulisacrifice nini speed for weight?
Pesa iliingia.
Priorities.
Alikuwa hiyo time alikuwa comrade.
Where
Alikuwa KU.
Alikuwa comrade.
there is a difference wakati unakula mess and there's a difference wakati at least unaweza prepare meal at home, unajua?
Ukula si una prepare meal at home, unakuwa prepared a meal at home mkipikiwa.
Yeah. Yeah.
But si Masese amenona akiwa KU. Kwani wewe shida ilikuwa ni?
Nani? Masese.
Eh.
What point ni gani? Point yako ni gani?
Masese has a lot of problems in life.
Anyway, introduction.
Unasikia anaongelelea HELB ya shule. Watu hawajapata HELB lakini yeye bado anasoma.
Yeah, kuna sawa.
So unajua ulipitia wapi?
Ni hata sijui mnaongelea story gani sahi sasa.
Anyway, ati alikuwa wing alafu
Kiasi kiasi akaanza kutransform sasa.
akakuja center.
Kuja center next na I think next season ameniambia nitakuwa hooker.
Flank.
Ni hooker. Na nyote mnangoja nikuwe hooker, mtangoja sana.
Kuna chances by the way unaweza kuwa.
Hakuna chances. Wacha tu nisinini, but guys, kuna kitu niliwaambia hapa. Matoke nilisema hapa season 15 ikiisha kuna kitu tutaongelelea, si ndio?
Mhm.
Nakumbuka nikiwaambia mimi nikirudi kucheza mtaniambia na inatanishinda.
Na ndio umerudi jana Kenya Cup.
Nilirudi jana. Season ikiisha tuta hiyo discussion tena. Kuongeza weight sijakata nimeongeza weight.
By the way, Masese, unajua nikirudi nine naweza kushinda basi.
But sijaongeza.
Unajua by then nilikuwa nacheza 9 pia sevens.
Ni wapi hujacheza basi? Ni wapi hujacheza?
Ukiwa blood unacheza kila mahali.
Teacher akiamua kucheza juu wapi?
No, no, actually that time pool ya talent ilikuwa by the blood nikiwa mgeni.
Ni kweli?
So ndio ucheze bado lazima ushow something.
Wajua ndio ucheze una Wajua Gadhua?
Sasa ningeact aje hiyo mbio yote?
Yeah, yes.
Exactly. Na walikuwa na fly.
People think I'm fast. I was the second fastest.
Kulikuwa na Gadhua.
Wow.
But I was the second fastest. Hiyo nayo nakubali. Oh jamaa. He always left me with one step. Always. Hata tukifanya, hata saa zingine tulikuwa tunafanya, there were some challenges. I think Ogosha alikuwa anapenda 100 meter challenge. Alikuwa anaipenda tu kujua hata mbio.
Moja tumeenda mbio kwanza, hata watu wajui unaongelea tukiwa wapi.
Oh sawa, pole, sorry, sorry, sorry.
Tunafaa kuambia huu ni Moses Begi, hawajui ni nani.
Ah, God damn.
Si ni unafaa kusema.
Kwani haiwezi jisema?
Au kuwa umemaliza. Ilikuwa tuseme alianza kaa winger kuja center, alafu akaenda Nondies. Shida zikamtoa KU.
Okay, huko tutafika tu.
We.
Wacha tu kwa sasa tuseme tu ni Moses Begi, current player, Nondescripts, hatujui anacheza position gani for now. Labda anaweza kuwa ashakuwa prop tena.
Yeah, na hatujui, si ndio? Yeah.
Unajua Nondies kila mtu ni same size.
Bana.
Fidens tu na Sankara pekee.
Hadi scrum hapo wanatoshana.
Hadi scrum up ona Roni.
Roni ona vile
Na mnasema nimenona muoni Roni. Body shaming everywhere.
Hata Sankara shani join, ananitoshana saizi.
Body shaming everywhere.
Anyway.
Huko Nondies either unakaa mzee ama umenona. Si ni kweli?
Guys, there's a difference of looking healthy and kunona.
So Sankara akitoa kofia ni looking healthy ama ni
Yeah, nana bald man.
unacheki na akikwambia ati ako 21 huwezi amini.
Bana. Lakini nywele iko sijui wapi.
Alafu sasa kuja kwa unono, angalia Maroa huka wao.
We.
Kijana bado mdogo.
Chana na afande bana.
Wadhani anapishana na Steve miaka.
But Begi, huko siri ni
Hmm?
Bia.
siri ya Nondies, beer. Clubhouse.
Beer ni standard after a game. Unajua depends. At least KU kimaliza tuko tunakunywa tu maji maguys tupatane Tuesday. Sasa at least Tiama ananiletea ka rice kuku alafu nateremsha na a cold one.
Unamaliza na kabia
Alafu unajua kuna wasee ung'ang'ana ku make team cause ya hiyo nini keroma na drink.
hiyo kiroma.
Na kuna wa drink. Ina depend unataka
Kwani usipomake team audishi?
my friend, it's earned.
No, hapo unaweza
So
But hiyo ni poa.
make team.
there's a motivation behind it.
Oh, no wonder kuna mayang takuwa na making team of late sana sana.
Kuna motivation lazima ikupush.
Hiyo kiroma yenyewe muhimu jo.
But at least good review nimesikia wase wengi wenye si huwa tunashare na nyinyi mkikaa.
Kweli.
At least nimesikia food ni fit. Watu wengi wanasema it's good.
Hiyo food mi tukicheza huko watu tu walipea tu. By the way kulikuwa na suggestion watu wa Nondies.
There's a certain big team, sita mention, zile si unajua zenye tunaongelelea. A guy tasted some chicken hapo aka ni food yenu tamu. Then jamaa tu amekuja hapo na bia akamwambia sitaki kumention lakini nikisema sauti mtamjua. Kwani huko kwenu si mna kwadi na hoteli?
Ah, hiyo ni kabras.
Najua ni nani?
Hiyo ni kabras. Nani?
Sitaki kumaliza sentence but venye alimwambia
Basi nipatie nini?
Najua ni nani?
jamaa aliji second guess. Hadi tukajua kwani anyway ni life.
Mbona mtaki kumsema? Si ni food tu.
Si ushikanishe we pia ni nani anaongelelea.
We jua tu story.
Si ndio maana nimekuambia nipatie hints.
Si ashapeana.
Moja.
Ametumia hadi sauti yake.
Ama tuanze kuongea kizungu, watu wa Strath unajua wanatusumbuanga sana.
Huu si wa Strath, hapo tena tutampoteza.
Sana by affiliation.
Hata affiliation noma.
We?
Ni wajua ni kama kuna hizi teams ziko affiliated na union zenye zinapewa 5K na bia na wanatu waste.
Unajua Strath iko affiliated.
Sasa ni kama hawa.
Ile time ya nini unasikia AGM, AGM, AGM.
Time ya election.
Unajua watu waliokota else jana wanakuwa na hasira saa hii.
Hiyo si hasira, kushikanisha na hasira ni vitu viwili tofauti. You are slow.
I understand him. Last week it was me. I understand him. I understand him.
But sasa yametoka kwa hiyo pool ya LLL.
Ni L3.
But wako negative?
Sasa ngoja.
Sijui negative fulani moja.
Hiyo imati. Okay, head to head. Head to head basi.
Sasa unaongea aje?
Sasa unaongea head to head. Kwa nini unataka tupigane mahedi?
Na nashangaa unasema nini?
Mbona mko na hasira? Head to head tuliwapiga huko kwenu na bona.
Sasa si hata sisi tuliwapiga Fladis na last year tukawapiga na hiyo mwaka ingine tukawapiga na hiyo ingine tukawapiga.
Just saying. No. Oh, nyinyi wote actually tuliwapiga nyinyi wote.
Before hii mara ya mwisho mlitupiga ilikuwa lini?
No.
Amuulize wako namba ngapi table?
Mara ya mwisho. No, hatuongelee mara ya mwisho. Tunaongelea this year. Tunaongelea 3 months since Kenya Cup ianze.
Unajua head to head, unajua saizi even if you go to analysis, ukiuliza 90 hapa kutolea analysis, akuwekeangi ati last one match. At least last five.
Last one match. Last five.
Okay. Since ni Rogue Rugby, tunaongelea this season. Tulipiga Nondies na tukapiga Black Blood.
Okay, hata si tumewapiga. Si Fladis beta mje tupiga. God damn it.
Usijali, mnapatana nao Enterprise.
You know, God is a wonder. God is miraculous.
Sitapiga tu tena.
Ona venye amejishuku.
Ah, ni sawa.
Ah, nimesema tu. Simesema tu.
Na kichwa alikuwa hapa pia akaconfirm.
Kwa sababu hata alisemaje?
Haina pressure.
Tutawapiga.
Hata tuseme tuwapiga
Hiyo time.
Mtu atandika.
unajua tunasema God is a funny God. Hiyo tu.
Unakumbuka vile Fidels alisema, tunapata na Blak Blad, oh, tunapata nao last season. Hivyo ndio amesema. Naomba tu hiyo date tuwapige.
Hakuna. Wajua uzuri utaongea Twitter.
Haina pressure.
Wewe unaonekanga hiyo timu matatani. Jua ongea tu hivyo alafu sawa.
Unajua tulikuwa introduction. Tumeruka tumeenda mbali.
Tuli sawa.
Ni hasira.
Asira losses.
Hata leo quick fire questions sisemi. Hiyo time tushapoteza. Kuna challenge hapa Begi.
Anyway, challenge.
Acha niweke time kwanza.
Ni 10 seconds. Ulisema mrenga ni?
Ndio nimeuliza what is mrenga?
Usijali mambo ya mrenga.
Usijali, utajua.
So in 10 seconds nataka uninemie 5 German machines. Start now.
Chana machine.
Ishaanza.
VW, Mercedes, no, Range is UK, Toyota is Japanese, Volvo is Sweden.
Toyota.
Time is up.
What?
Hata usineme.
Time 10 seconds imeisha.
BMW. There's BMW.
Wait, time is up. Ni nini?
BMW wanasema BMW sijui kuna jamaa fulani alisema hiyo kitu kwa bana sisi tunajua ni BMW.
Si ni BMW ama iko na jina ingine in full?
BMW. There is a way they pronounce it.
Oh.
They don't pronounce it as BMW.
Eh.
Yeah.
Wanaipronounce aje?
Basi ni wao.
Sijui kuna mavuvuvu mingi. Wajerman wanapenda mavuvuvu. So kuna vile inatokea nikasema hapo sijaona B mahali kwa hiyo sentence.
Amepata ngapi Masa?
Mbili.
Tatu.
Mbili.
Mbili.
Time ilikuwa
Si nimepata hadi BMW.
Umeanza VW alafu ukaenda kwa gani?
imeisha. Hiyo bima.
My friend.
Si amesema bima?
Bima amesema baadaye.
Haya
So umepata mbili.
Ama umesema tu moja?
we, haya. Nimesema tatu.
Amepata moja.
Nimesema Mercedes.
Oh, umesema Mercedes na BMW.
Amepata mbili.
Na nini, nimesema Volkswagen ndio nilianza nayo.
Na si ulianza VW alafu ukasema Mercedes, ukaachia hapo.
Na si nini nimemalizia after nimesema after nikisema Range ni ya UK ndio nikaruka ya mwisho.
Si tulikuuliza
Time ikaisha.
Si imeisha exactly
German.
10 seconds.
9.5. Ah, bado time ni time.
10. Ndio ukasema BMW.
Wacha
Ni mbili.
Ni
Amepata
kuwa kama.
mbili.
mbili.
Mumu alipata ngapi?
Mbili.
Mbili. So mmetie namba, mmetry hapo.
Ndio. So ametie.
Hapana, tatu.
Mbili.
Mnanibia hata in front of live camera.
Sasa no. Basi sasa kunini si wote wamepata mbili.
Wanasema fungua form 34B.
Yes. Ni mbili.
Tutafungua. Tuko na evidence iko kwa karatasi.
Anyway, sawa. Anyway, ni sawa, ni sawa. Hapo umenipata off guard but ni sawa tu.
So nani ako number 1?
Nitakubali.
Si wamedraw?
Lazima kuwe na tie break of course.
Ni sawa tu.
Wamedraw. Wewe acha ni draw.
So nani number 1 basi?
Kwani usiki draw ni nini bana?
Like no, acha nikwambie, like unajua kama si anaitwa Moses, so ndiye atakuwa number 2.
Sasa nikuulize.
J ndio imetangulia.
Sawa.
Tunatumia alphabet.
Sasa tukiwa hivi, si hata mimi niwarushie 2 seconds challenge yako. Volvo is made where?
Volvo, German.
Haya, unauma umeinja.
Swali lilikuwa zako. Swali lilikuwa zako. Swali lilikuwa zako. Swali lilikuwa zako. Yaani umepata mbili.
Hey, hatari. So umesema German machines ni kama
BMW, Mercedes, na nini? Hata umefanya Volkswagen.
hizo tatu.
Mimi hizo kusema ukweli hizo ndo najua.
Hizo ndo unajua.
Mimi mkiniambia mimi hata sijui Ferrari ni ya wapi?
Ferrari.
Italy.
Sijui
Italy. Okay, mimi najua hizo tatu for German. Juu mimi naongelea Kenya naweza afford.
F1 una support team gani?
Sitaki kufikiria.
Oh, okay, not bad. Not bad.
Hata umefaa si kuna Audi buda.
Achana na.
Audi si bado ni German machine.
Lakini iko na shida zake.
Iko shida zake lakini bado iko hapo.
Okay, ni German but not machines, German car.
Umejitetea sana.
By the way, Audi was not on my head at all.
Hata mimi umefanya nimesahau ingine moja. Kuna ingine moja.
Audi by the way, it was not. The three rings.
BMW, Audi, Mercedes, VW, Porsche.
Oh. Sikusema Porsche mahali hapo nikajishuku.
Wewe wacha.
But
Hukusema.
Wewe hata nimeshakuwa mwizi sasa.
nikajishuku. Basi nilifikiria kindani ndani but nikajishuku.
So second challenge of the week done. Begi amekuwa amedraw na Mumu.
Mrenga. So that's mrenga.
No, mrenga si ni gari.
Mrenga. So, oh.
Kama si Benzo mrenga ni Bima. Unajua sikia ngoma ya Wakadinali.
Amuulize kwanza anasikiza ngoma gani?
Mimi nazisikizanga hizo.
Okay, sawa.
So guys, kama kawaida hizo gari tumetaja hapo tu tena ndio tutashinda tumewakumbusha tena. Kama una fall along hiyo category ya magari nimetaja hapo, hizo ma German machines, the garage to go to, the go to garage ni Rescue Garage.
Rescue Garage.
Iko Industrial Area, Enterprise Road, between Dakar Road na Funzi Road.
Enterprise Road.
Ukienda hapo mazuri unapata ma professional hatari hapo. Unatengenezwa gari yako Begi unafurahia.
So umesema tu unadeal tu na Germans tu.
Yako ulisema ni gani?
Yes.
Currently saizi niko na GLS Lancer.
Niendelee kuongea 2 liter.
Endelea kuongea, but huyu ataelewa.
Endelea, endelea, yeah. Tuko motivated.
It's AKA Baby Shark.
Okay, ni mimi nikuwe motivated.
Yeah. AKA Underground Jet.
Nini ingine?
We ni gari tu, by the way. No, currently I'm doing a Mitsubishi.
Yo, Mitsubishi.
Yeah.
No, Lancer, haina pressure. Hiyo pia once in a while tunaweza kujua hata sisi tuko na Evo fulani 10 pale.
But nini iko kwa njia itakuja, tutaona.
So ka uko na hizo magerman machines, place to go ni Rescue Garage. Niliambia unaweza angalia IG Rescue Garage, TikTok Rescue Garage. Bado kuna body shop pia, kama unataka kufanywa paintwork. Paintwork ni ya gari zote.
Uliambia Mosha anafaa kupeleka hiyo BMW yako, si ndio?
Omosh anajua. Najua.
Ni ukweli.
Omosh mwenyewe yeye ni fundi yeye mwenyewe. Unajua mambo ya Omosh.
Sasa hiyo ndio shida. Anakwambia mimi nitavalia overall.
Nitafanya tu kijani.
Apromote watu bana.
Anajipromote mwenyewe. Noma aliona kuenda kutetewa na msee ni noma kama kwa lawyer.
Bana.
Ajitete tu mwenyewe. Mambo ya Omosh ni noma. So bodywork nayo inafanyika gari yoyote bana, kama ni Toyota, kama ni German, kama ni ya UK, kama ni ya wapi, accident repair, panel beating, caliper, unataka kurepaintiwa ikuwe color yellow ama green, unataka kupaint rims zako Begi, hiyo nayo inafanyika mtu yangu.
Rangi ni rangi.
You just visit Rescue Garage na utasortika maze. Unaweza angalia website yao hapo hivyo, ukisearch hapo hivyo kwa Chrome, kama unatumiaga Chrome ama Brave, Rescue Garage mtu yangu. Utacheki ni Rescue ya RACEQ Garage. Enda ucheki mtu yangu wazi. Najua watu wa Nondies watawachia hapa, so najua mko na mamrenga. Watu wako na mabima hapo hivyo.
Mrenga ni mingi huko.
Nyinyi watu you guys of Nondies who have cars and are Germans, go visit Rescue Garage.
Yeah.
They will help you. Message taken, Odiero.
They're not help, they're going to sort you out.
They are going to sort you out.
Yeah.
That is why Begi is here.
English, proper English.
So to translate. You Odiero, you will hear from him. So moving forward, before tulianza banta mob, ama hata tupige tu mix up. Unajua masaa ingine tena
Mix up. Haya, tuende tu like
huko noma. So shit. Jua hapa nyi wote ni Wakisii.
proud.
Sema sisi wote. Kwani wewe umejiweka category gani?
And proud. And proud. And proud.
Very proud.
Huyu akwangi proud.
Ah, no, we wacha kuda, stop lying.
Unatoka wapi? Kisii wapi?
Nyamira.
Wazazi ndio wametoka Nyamira, not me.
Na wewe umetoka wapi?
Wazazi walinizalia OC, so na hiyo OC iko Nyamira, so yeah. Anyway, but mimi natoka Nyamira.
Amezaliwa Nairobi.
Anyway, kila mtu akona mahali amezaliwa, but hata mimi, but hii Nairobi ni affiliation, my guy.
Yeah.
Hii si wote ni wote. Hata mimi proud from Nyamira.
Ah.
Mimi hata wewe ukikataa mimi nitakubali, mimi I'm from there, I'm proud.
Mimi sijakataa, mbona oh.
Sasa unaanza kusema ni wazazi wametoka huko.
Basi ni ukweli, wazazi wametoka huko.
Haya, mimi niko huko na narudi huko.
We.
So huyo Benji, ati Benji. Wa?
Begi.
It happens. And
Sasa Begi na Benji ni Benji wa Dibla Kibla ndio sijui maana nimefikiria.
actually there's some people say Beji, Begi.
Yeah. Beji tena.
Ni watu wa Nondies.
Ati Beji. Beji kweli mimi siwezi itika.
It's a G, not a it's a G.
Not a good.
My friend, mimi niliambiwa ni Begi nikizaliwa. So mimi naitwa Moses Begi.
So hii dimba Begi ulijulia wapi?
Pali nilijulia.
Uli encounter nao kwanza.
By the first time nili encounter hii ball, I think ni is it unfortunate? At high school. Ndio niliona first time rugby ball. Na mimi sikuwa nacheza rugby at all. Nilikuwa into other sports.
Ulikuwa sprinter?
No, but actually I participated in sprinting up to provincial levels. We were doing relay, we qualified. The last heat we were not able to participate because 3 of us out of 4 tulikuwa tunaenda kucheza game. So we still had the best time hata ya kwenda nini. So it was, unajua politics za shule, tukajua ni wanoma. Wakasema inafanywa saizi, haikuenda na schedule. So nakumbuka games master alikuwa amewaka moto sana. But fortunately kuna I think one or two of our guys, not 100 meters, au waliqualify baadaye 200 meters if I'm not wrong, kwenda nini. So kulikuwa na watu wa mbio. In the school 100 meters I was number 2, 200 meters I was number 3 for 3 years in a row.
Okay.
Yeah.
So rugby ukaingia aje?
Transition sport. So mimi nimekuwa mtu since a kid. Mi by the primary nilikuwa nacheza Maisa, kama mnajua Maisa.
Nice.
Unajua maana ya Maisa?
Mathare Youth Sports Association.
Iko wapi?
Kuna moja ya Kangundo Road.
Yeah.
Hiyo ndo najua.
Sasa mimi nilikuwa ya Githurai.
Okay.
Yeah.
So hiyo nilikuwa nacheza actually primary school. Alafu chuo tulikuwa na court ya bake, so mimi nilikuwa kama siko futa Ko bake primary yangu yote.
Kubake.
Kiingia high school nikafuata hizo line. Ujinga wangu ikanipeleka kwa kitu inaitwa handball. Kwa nini? Kuna trip nilikuwa nataka kuenda.
Ilikuwa ni shule gani mlikuwa muende?
Eh? Hata sikumbuki by hizi vitu, but nakumbuka kulikuwa na trip. Moja tu trip zilikuwanga hiyo time tulikuwa tunacheza provincial, si county. So there were a lot of games. So you start from zonals, divisions, districts, alafu there's the wider district, there's a district, and then you go to provincials. Ilikuwa districts mbili, mnakuja provincials. So those trips, there are a lot, especially mkipata this time schedule imesema hosting yenu ni kidogo. By the way, kulikuwa na hosting depending on the size of the field na how many games you can host. And then game sevens ilikuwa first, no, sevens ilikuwa first term, 15 second term. So first term had a lot of activities. Kuna sevens, basketball, hockey, which other sport? No, racket games zilikuwa zinakuja second term.
Second term.
And then kulikuwa na vitu kama drama, I think zilikuwa zinakuja first term, and then music fest inakuja So my friend, unataka kukaa na una KCSE?
Second term.
Ah, hiyo ni kitambo unajua. Anyway.
Okay, we labda hata umeacha kuuliza KCSE, si ndio? So I think out of curiosity, unaona zile transitions you talk, and then class yetu ilikuwa na watu wengi wa rugby. So juu tukiendanga zile the interclasses, I used to play interclass, nilikuwa nacheza, but nilikuwa naogopa bado hiyo kupigwa. So venye timu inatoka, tukiingia form 3, timu mingi, watu wengi walikuwa form 4, kulikuwa na gap ya class au wenye walibaki form 4. Unajua kawaida form 4 ndio kusema walikuwa less, they were less than 10. So form 3 ndio tulikuwa wengi, and then kwa hao wengi three quarter kwa class. So hadi assistant captain ako wapi? Ni mtu yangu.
Class
So wakachocha, tukaingia tu hiyo rugby, hizo ma interclasses, tukaendelea na interdoms. Baadaye ndio nikapatapata position hapo, ikanotisika hapo kuanzia from the games nini, by the way unaweza na hii kitu. But now the worst thing ni position nilikuwa nacheza.
Wing.
Ah, God damn it. Maana mimi nilikuwa back row.
Back row.
The entire high school I was a back row.
Ni kama hiyo back row ni calling.
I was a back row. And nikiwa form 4 actually nilipata nini ya top scorer pia, sevens na pia 15s. And hadi pale tulimalizia, I think tulifika, we were the best at that time, tulifika province. Tulianza kujua kuna wenye rugby, but at least
Ulikuwa shule gani?
Mi nilisomea hapa Kiambu, shule inaitwa St. Joseph's Githunguri. Hapo nilisomea. So our biggest challenges ilikuwa by the time, by the siku hizi Kiambu imetulia. So competition yetu ilikuwa Kiambu High was number one.
Kiambu, ha?
So that year was the first year sevens tuliwapiga. 15s nayo wakalipisha. We had Mangu, kuna Alliance, uko na iko huku Kijabe Girls.
Alliance. Githiga?
Githiga ilikuwa shule ndogo hiyo, hata tulikuwa tunaifikiria. Tulikuwa na Kijabe. There is one side pia na kwa side ya Kikuyu, there's another big school. Hii side ya Nyeri, Nyeri Boys ilikuwa on and off. 'Cause by the nini hii sasa ilikuwa Central Province.
Ilikuwa kubwa aje?
Central Province, ni Central yote unajua. The entire Central Province.
Makes sense. Si Kiambu pekee, the county now.
It was big. So Kiambu ilikuwa ni district kwetu. So ukituambia tuende Kiambu, uko na Alliance, uko na kina Kiambu, like already we kuqualify ku hiyo province.
From your nini?
It was a bonus for any school.
So na imagine kama hiyo ni Kiambu ilikuwa hivyo, sasa Kakamega Western ilikuwaje?
It was worse.
Huko ni worse.
Yeah.
But sasa ukiqualify from Kiambu, Central sasa ni yenu basically.
Sasa ukiqualify from Kiambu, mnaenda sasa mnapatana na hiyo side za kina, sasa kuna hizo za Nyeri.
Murang'a.
Sasa ndio mnakuja sasa, hiyo ndio the bigger province sasa mnakuja.
Province.
So hapo ndio number 1 na 2 wangeenda na show.
National.
So sevens tulitoboa tukafika hadi hiyo level ya kumajiwa na hizo zingine. Tuliqualify sisi na Alliance for the first time. Na by the way, sijui saa zingine yuko life smart, we beat Kiambu at their home yard. Kuna jamaa fulani, I think alikuja akakuwa ref toi, alikuwa cheza Kiambu, kana alikuwa na drop kick anything and anywhere.
Si Moses nani?
Nani?
Moses Ndung'u? Si pia alikuwa Kiambu?
Ni yeye. Mimi nilikuwa najua tu nickname ka toi kutoka chuo, juu alikuwa mdogo tu hivyo kutoka jamaa alikuwa na convert everything.
Moses Ndung'u,
And then Alliance ilikuwa na mapro tu wake.
Jamaa sijui amekuja tu ni institution, unasikia ati we are on diet, sijui. Bana, mimi tukikuja hiyo games imekula maziwa na mkate. Kwanza you know hiyo school is huko Githunguri, there is a fresh iko hapo. So actually basi ilikuwa inasimama hapo, tunachukua kila kitu. So we were actually juicy, ilikuwa na sisi na Kiamundu ndio tulikuwa the top provincial schools, and then Alliance Mangu zilikuwa na show. Yeah. So mimi sikusomea show, nilikuwa provincial hiyo time. But siku hizi nasikia siku hizi imeshaingia, iko huko juu. After nimetoka sasa hizi naweza ambia watu hata mimi nisomea na show.
Si ulikuwa hapo?
Oh, siku hizi wanasema kuna jina zinapewa national schools bado, ama kuna jina sijui ndio sijui ma county level, sijui what, anyway.
Sijui. Hata sijui hiyo.
Ndio nasikia sahi. Pia mimi.
Ndio nasikia kuna kitu ilichange, I think kama ni venye ma county zilichange, kuna venye walianza kuzi name.
Hata mimi sijui. Si maybe county school, national school ama extra county.
Hizo majina.
So what
No.
Yani najua vitu kukuliko saizi.
Hatuna mtoi nijue hizi vitu honestly.
So ulijipataje umefika Blad?
Blad. Actually before Blad kuna mali nilikuwa. Hii ilikuwa 2010. So kuna one of my best friends, a childhood friend anaitwa Sam. Kuna sena mta hapa. Nini? Bedhe kuna sena hapa Kasa. So yeye ndiye alikuwa captain friends kukamsinga yao. So tukiwa form 3 hiyo time nilianza, Sajo alikuwa ananichochanga pia tukipata na holidays. Niambia venye nikamwambia venye nimeanza, nikamwambia bas, kuja nikushow tuende tupige training. Nikamwambia training wapi? Ananiambia niko na magezi wangu, mabesha wangu tulikuwa nao. So unajua watu wa Western wote wanajuananga hii rugby wakikuja. Niambia kuja kesho uko na boots zako? Nikamwambia mimi boots niliacha chuo. Acha nitafutie boots kuja ama uko na sneakers. Jamaa kanipandisha matatu, nikajipata Ruaraka.
Then
Kaniambia hii ndio club iko karibu. To train hapa juu next year. Kwanza mimi tunataka kupiga yes, unajua Friends School anasema sijui kina Bungoma, sasa tunataka kupiga hizi mashule kina Kakamega. So akona segi ya ku train. So by the hapo ndio ni training. Nikirudi hata mimi sasa hiyo form 4, sasa tuliingia form 4. That's why I think nilikuwa mnoma. And then nikapotea. 2011 tena holiday nakuja ile holiday ya April, nikakuja nikanini. Guess what happened hiyo April?
Uliumia?
My friend, nilipewa debut against Nondies ESS.
Ukiwa KCB.
KCB.
Head coach saizi alikuwa Howard Okwemba and then Kolago alikuwa assistant. I think, yeah, it was that year if I'm not wrong. Ilikuwa 2011 ama 12. I think ilikuwa 11. Because nakumbuka nirudingi shule ndio nifanye mtihani. So nilikuwa bench. Tukifika huko Wing?
Kama back row.
Huko nilikuwa naambia mimi ni winger. Wewe nilikuja niko na watu wako hapo bana. Wewe utajiambia je ni back row? Na unakula ile maragwe bana.
Ai, ai,
Hii ni winger bana. Alafu unajua nilikuwa najiamini juu mbio nayo nilikuwa najua niko nayo. So nikamwambia mimi ni winger. So skills pale nilikuwa train watoto corner nini nini, ma skills. Napiga mabags nini nasikia.
Uko on.
So kagiza kakienda kuingia nasikia we. Hebu niite huyo mtoi. Hebu kama hapa. So hiyo siku nikajipata hapo kwa wing. Nilikuwa na shot ingine fulani bana gag tu yangu. Unajua zile za high school.
High school.
Ball tu moja, unajua saa zingine stars zikialign zimealign. Break line nikapata fullback matata huko nyuma, one of the best. Nilimpiga tu in out mbili zimefuatana, alislide akakaa chini. Na nikaenda. Kutinga hivyo bana nikajipata niko kwa team. Si ilikuwa that. Number 22 hiyo time team zilikuwa 22 players, si 23. Kwa number 22.
Yeah.
Kufika huko showground. Alafu hiyo siku sijui nini ilifanyika pia, hata sijui kama kuna basi ama nini. Ibaki tu tufike na maguys wangu. Tukifika, god damn it. Mzee anafaa kustart amechelewa.
Ai, ai, ai.
Na maguys wako mlikuwa mnaenda nao training walikuwa na make team ama ulikuwa wa kwanza kumake?
I think hiyo kuna pod tulimake watu kama wanne watano. Kuna ka pod tulimakingi wanne watano, lakini but ilikuwa different times. Leo ni wewe. I think pia Chesco kujaribu. Unajua SS ni ya kujaribu.
Kujaribu.
Yeah.
So juu unacheza next week, the following week sikuwa. Siku nilipigwa shoka, nikapigwa nyingine nikaenda shule.
Kama umezidi.
So I think walikuwa nafikiria niko. Because hiyo ndio kitu niliambiwa hata nilirudi.
Okay.
Sasa hapo ndio nilishtuka by the way. Kufika training kushtuka. Wanalicheki Nondies wamevalia nguo zingine za white safi, watu madoa big. Unajua unajikumbuka wewe ni mtoto wa high school. Na hujaambia mtu.
Yeah.
Watu wote wanajua mimi.
Wajua wewe ni msee uko nje.
Kuna ball fulani hata sasa ilikuwa, I think ilikuwa boy landlord ama nani ali break. Kanipatia pasi nyingine refu, nilishtuka. Juu mimi sikuwa nataka hiyo ball. Niliacha hiyo ball. Akakuja. Alafu unajua sasa tulikuwa mabeshte. Nikamwambia acha uoga, unaweza hii kitu. Tukatochochana. God is a god of chances.
Yes.
Less than 10 minutes akapata ingine na akanipatia. Nikafanya tu mbuga yangu hatari. Half time. Sasa amekuja. Mimi ndo nilikuwa sub ya kwanza. Begi, sub na mimi kasema wanafikiria wananibo, mimi nimefurahia.
Hapo ulikuwa unadai.
Yeah, chief. So after hiyo nikarudi chuo, nikakuwa mdeadly chuo pia. Juu hizo skills kumbe zinasaidia huko nje. Hata contact area, I think that's why ilikuwa inanisaidia high school, hata hiyo back row. But kuna msemo mmoja alikuwa anatumaliza sana back row, alikuwa anaitwa Aswani. Alikuwa Alliance. Alikuja hata alichezea I think hata Simba. Alikuja tu immediately KCB, I think aliingia Kenya Cup. Ilikuwa kama unajua ukiona mse kama mguu ni kama ya Olaba na kwa high school, wewe unafikiria maisha yako mara mbili. So alikuwa anajulikana, he was a really good back row. After that nikakuja after KCSE, KCB. Of course hapo ndio najua sasa mguys wangu akaniambia turudi tu train kidogo. Karudi nikaonjaonja game, nikingoja kuingia kampo. So hapo ndio niliwastingi time. Out of 4 weeks in a month unacheza 1 ama 2 kibahatika. Juu numbers ni watu sijui 100 and what. Alafu pia skill level yangu bado iko juu.
Iko chini.
So hiyo back and forth, so mimi nilikuwa na enjoy tu hiyo time. Na nilikuwa nakula do. Mimi kila mwezi nilikuwa nakula do. So niko sawa.
Wait, before endelee Begi. Hii time ukiwa high school ukichezea CBSS, ulikuwa unapata nini? Incentive yote?
Si ndio?
Yeah.
Si allowance ama tu.
Si ukicheza uko na hiyo allowance. Sasa hizo ilikuwa sijui ni 12K ama ilikuwa 12 ama 10.
Eh, na uko high school.
Mimi mnanipatia. Kwani unaambia mtu tena? Sasa hata nilikuwa amefika mahali, I think hiyo kuacha kunichezeshwa ni consistency yangu sina.
Anadai kukufukuza.
Nikamwambia ndio nimemaliza shule. Ulikuwa shule?
Ulikuwa high school? Unajua
Campus ama high school?
Shami alitingisha tu kichwa.
kuchezesha mtu wa high school.
Akaniambia mbona hukusema? Nikamwambia nobody asked.
Kweli hiyo hukuulizwa?
Akacheka tu. I think alijiekanga tu hiyo story and they moved on, but at least sasa akajua sasa niko in the same page sasa niko. So when niliingia KU nilipata admission yangu. That is 2013 sasa. Unajua money is not everything. Alafu mimi nilikuwa tu focused na chuo. Nilikuwa naangalia tena hiyo time nikiwa Daro. Mimi by then nilikuwa na staying home. Bado nilikuwa na stay home kasa. So naenda chuo asubuhi. So unajua base zile mabase zetu tuna chill. Siku ikiendelea either Ondeng, uende like kuna maguys wana stay hiyo karibu either Shuge, KM, so kuna place mingi za kuchill.
KM.
Shugeni kahawa sukari.
Yeah. That's the name. That's the name.
Kwani unashtuka nini?
Okay, honestly ndio nimesikia for the first time.
So venye niliadmitiwa, I moved on. I think hizo zilini stretch kidogo. So mimi nakumbuka nikiwa na podi yangu hapo like na mali nikamwambia mimi acha niende tu huku. Bali pia nime make friends. Huku niko shu.
So Malin already mlikuwa mshajuana wakiwa CB.
Mali kuna by the way, if university was to stick to the people, Machine na KU will be the best team. KCB imefidiwa na KU saizi, kwani saizi hata saizi watu waliotinga jana.
Ni watu wa blood.
Alafu it's the reality.
Nipo umesema watu waliwatinga. Yes, it's true.
Ni reality.
It's something that has to be looked into and how to uplift the varsity sides.
Actually, hiyo team ilicheza jana like 6 players walikuwa
Sheldon, Levy, Wainya,
Ni
Niko Kulo.
niko sikucheza na yeye, lakini yeye ni wa KU, lakini najua kuna mtu mwingine nasahau.
kucheza naye.
Oh, nani Eje alikuwa nje. Like kuna mtu bas.
Kipruto.
Yeah.
Like you know why? Alafu mimi unajua unaona vile umeshtuka tikule hiyo 12K. Imagine nilikuwa na need hiyo do. But sasa nimeanza kupata ile tamaa. Kumbuka hii ni my second year of playing rugby. So tamaa yangu imeanza kupanda.
Yeah.
Unataka kucheza dimba sana.
Sasa nataka kucheza dimba. Hii tabia ya kucheza game moja kwa mwezi ama mbili na
Haiwezi.
Ai, wewe.
train daily.
Haiwezi.
Sasa nakumbuka tukipiga story hapo na kina Mali tukirudi, Mali by the way, oh, hii transfer inafanyangwa aje?
So Malini alikuja tu KU kama ameenda KCB direct.
But
Ama alichukuliwa direct from Kakamega.
alikuwa anacheza hizi matona, kuna zile matona za shule kama Makusa, alikuwa
Kusa.
Hizo alikuwa anacheza.
anapenda kuziguza. By the way, hata Fabi unajua alikuwa KU hiyo time.
Orlando. Damn.
Okay, ilikuwa na Mamori.
Unajua Yodi alikuwa KU hiyo time. KU ilikuwa na wazito hadi wa but sasa juu ya hiyo exposure na nini, that's why anacheza hizo mabig clubs.
Wanacheza hiyo club kubwa.
Vile tu umesema the university hizo uni mbili UN na nyinyi.
Yes, iko na nini. So mimi nika move into nini hiyo 2013 ikianza, nika move into KU fully, nika immerse myself into it. Na journey yangu ikaanza, ilianza tu na ESS. Unajua pale bana nilipata wazito hapo kina Rocky nini. Of course kuna kwanga nasemanga those steps, baby steps are really good. Zinakufanya una see things in a 360 way. So yeah, I started there from 2013 in Blood. Hapo ndio journey yangu ikaanza. Nicheza tu ESS by the way 2013 na sikumalizia ESS.
Ukamalizia Kenya Cup.
Na kutoka niingie Kenya Cup games za mwisho hadi nikatoka.
2019.
Huko irudi SS tena.
Sikuwahi.
So hiyo time Blad ilikuwaje hiyo time? Hiyo time uliingia 13 to 19.
Blood, I think the unity, kuna hiyo guidance kutoka hao wase tulipata. Culture Blad, I think imetry kumaintain, imetry kuhold, imetestiwa sana, but it has really tried to help. Unajua, it's people you relate with. Nikipata Masese pale Kenya napitia ndio na go through. Tukichomwa na jua, tukitembea Cassandra Walk, Ni kila mtu.
Ni kila mtu.
So hiyo kitu ina bring the entire team together. So tukiboeka, I think tulikuwa tunaitana hata Monday touch.
Touch.
Nice. Na wasa wanatokea.
Kwani by the way, na si ati ni lazima sasa, by the way, nani ako free after class tupatane kutoka 4:30?
Ukijisikia tu.
Ulikuwa unapata hata 20 30 players wamekuja. So fitness ilikuwa tu by the inborn juu pale kila siku kuna activity. I think during that time ndio tulienda tukaanza kunegotiate stories za gym. Si mlipata bado ndio ilikuwa iko inatolewa.
Iko ikitolewa.
So hiyo time tulipitia hapo sana na Steve tukigo through it. Na kina Ian Ogono walisaidia na moto sana. Kuna a lot of people play a lot of part on it. Tukapata access za gym finally.
Yes.
So as a student you don't have to pay kama wewe uko sports, at least for rugby.
Okay.
But sasa wakaanza wanasema rugby inaanza kupendelewa. So sports zingine pia zinasema hivyo. It's a good thing. Sasa umeona Ubata anakaa nyuma akiwa na cloud amekauka hata na
Na nywele yenye achani. Yeah.
Si tulikuwa hapo tuling'ang'ana nayo. By the way, gym at least ilitusaidia sana. Na hiyo ndio it's also part of the longevity yenye msana anatafuta.
Okay.
Lazima
But how was it going from ulikuwa unapata 12K ya SS ya CB to zero bob?
to zero bob.
Hiyo time haikuwa 180 ama 1.
Usiseme mbele ya watu.
Sasa to zero bob.
Sema tu anyway, to zero bob, yes.
VC anaweza sikia aseme
Hayuko visiwa ile time sio sahi.
Mugenda. By the way, tulipata Mugenda alafu ndiye akatoka nikaingia Wainaina.
Sahi hata ake Wainaina pia ameshatoka.
Huyu madhe siku
Ameshatoka.
Ametoka this year.
Ala.
sinasikia ndiye ana retire sijui bla bla.
Ama sijui ameretire sijui this year ama last year.
Mugenda. So by the way, mimi sikufeel any pain because I was not spending any money.
Ah.
Fare yangu ni ile ile nitakuja nayo shule na fare yangu kurudi home ni ile ile.
Okay.
Food already nisha factor in like kwa mess ama KM ama saa zingine tunafanya tu Comrade Power, tunachanga do, tunaambia msee kama ni mimi tutatuma. Kuna podo tu naweza itana hata unga kutoka Ocha ama mahindi, mnasiaga mnaweka kwa nyumba ya msee.
Hey, walai.
Kwani alafu mnanunua mayai ma crates hapo. Like ilikuwa mna like ni community. Na unaona hiyo togetherness ndio nakwambia whatever you're going through.
Yes.
Huyu msee hata iniangusha game. Huyu msee hata kukiwa na shida hata iniacha. Alafu by the way, hiyo ndio ilikuwa the change was I did not feel it because now I was playing more, I was with people I can relate.
Huko sasa ni more brotherhood, huko ni job.
Huko siko na watu, huko siko na watu na relate. Unaona isipokuwa ile pod yangu kidogo ya pod yangu hiyo yenye tulikuwa tunaendanga mtaa nayo na wale wako KU, hao ndio.
Yeah.
Kuna watu bana ungekuwa hapo one month naweza kwambia hata labda tuko ipiga story. Juu tutapiga story gani?
Yako kazi na akikuja grawa kwa kazi ingine.
Yako kazi, ama jamaa by the way, kuna okay, sitasema kuna jamaa fulani hapo mmoja wawili cause in internationals walikuwa wanaangalia ma player vibaya na mimi si kitu sipendangi.
Yeah.
Mimi husema ni binadamu kama wengine. Ungeona mjuni ameenda kumuuliza, by the way hapa naweza fanya aje nini?
Yes.
Ndio train bana. Sasa ni jibu gani umesaidia mtu wewe?
Sasa ati train.
Na ni teammate.
Si ana train.
Na ni teammate wako?
Yeah.
I don't know ni threat unaona?
Yeah, of course.
Mimi hata by the way sikuwa na approaching ya hizo story. Ati tunataka ni improve wapi?
Wacha tu kae.
Mimi nitaangalia dimba, nitaangalia wale wenye wanasema wanacheza fiti ama position anacheza, nione watu adjust, alafu ni wako commit.
Okay.
Ikibidi nilikuwa naendea tu kama nani, nitaendea labda SNC ama ule chess kuna jipata naye naambia by the way hapa hivi naona kana nalemewa. Hapo at least hata kuambia ukweli. But juu by the way nilishtukanga na huyo player alikuwa very senior player in national team. By the way nilishtuanga. Yani best yangu hapa anamuuliza. Unajua sasa juu best yako tunaenda na Masese. Ati by the way acha niulize msee juu wao wanacheza position moja.
Yeah.
Sasa si winger kama mimi. Mimi si back three. Buda jibu alipigwa hapo.
We train buda.
We train too.
Train. Ukule kule nyama bana kwanza.
Ona sahi si ameretire sahi, I'm sure. Sahi ameretire. Standard.
Ni life.
So hiyo time bonding session mlikuwa mshaanza ama ulipata ilikuwa on Friday hapo shopping center?
Bonding nilipata bonding session ya Friday. Buda siku ya kwanza niliitwa hapo.
Hiyo kitu kumbe.
Kila Friday mimi nilikuwa nachelewa. Friday hata class zangu by the way, sisi tulikuwa tumework in na lek wetu. Class zangu zilikuwa zinaisha Thursday.
So Friday sikuanga na classes. Nikiwa nayo labda moja na ilikuwa before saa 7. Juu huyo leko ni ule wenye unajua the ones that they don't have time kabisa. Anakuambia yenyewe my hours, let me just push them to Friday. Lakini na yeye pia, so unajua malek hataki Friday afternoon onekane.
Yeah.
So alikuwa naeka asubuhi. So kutoka asubuhi, see, again I go bonding the entire day with my guys. Alafu tunaingia pale shopping center, chapo na nini kwanza, smocha ama tunakula na kale kajuo.
Hapo shopping center.
Mkiangalia sasa mandhari ya unajua inaendeleanga huko.
Ndio mwanze sasa mambo mwanze sasa mambo yenyu hapo kuimba sasa.
Alafu ndio tuingie kuimba.
Kumbe hiyo kitu ni mzee hivyo.
Mimi niliipata.
Bana. Culture blood ina go
Na nilikuwa unajua nilianza kwenda hiyo KU around 2012 before nilikuwa admitted juu ya kina Mali.
Mali.
So kukiwa na hizo bonding session ama siku wako na touch KU, ananiambia come, tunaishi hivyo na hiyo pod.
Ulikuwa unaenda. Unaenda.
Hivyo ndio tulikuwa na hapo ndio tulizana hata na wasi wengine hao wazito wanyake na kwa nini au kwa KU. Hivyo ndio tulizana na wao. Juu tunapatana kwa hizo bonding sessions. Pia yeye labda alikuwa daro ama amekuja kucheck kitu chuo, napiga story.
Mnaingia hivyo pamoja.
Mzito analipo mzuri, nyanga anamwambia tupitieni hapa kwangu hapa hivi. Bana ile anaona pale uko na unajua umeingia kwa nyumba kumbe uko na fridge na mabia na
Mazina ni kombe.
Alafu unakumbuka yeye ako wapi, anasema sawa.
Ako yake,
But unaona walikuwa na welcome yeye, hawako wanatujaja ati wewe ni mtoi.
Nice. Sile ya.
Hata kuna mzee hakuwa imake team, but atakuja hapo na atampigia story ile yenye alikupigia, bado amwambie venye huko New Zealand game ilikuwa like inabamba, like watu wana feel open to it because the old boys kenye tuliletewa sisi sasa, hiyo group yenye ulikuwa unaniuza earlier, kani nilipata kinokoa juu mimi nilipata Lanya slightly wakati hiyo time alikuwa anaenda before umie, hiyo time alikuwa ameanza hizo complication, ndio nilipata Lanya hiyo time.
Lanya,
So hiyo group yote walikuwa wanatufundishia kuwa open na feedback 'cause wana try ku make sure hii culture ime maintain.
Nice.
Ukinotice kina Ogono, kina Ian wanakuwa hadi wa leo.
Bado wako hadi wa leo.
Juu how do you make sure your culture ina maintain? Because bila hiyo team bonding hauna team.
By the way, kuna kitu mtu aliuliza, Blad mtu anaweza kuwa ako 30 plus lakini bado ako hapo, unauliza mbona atoki?
By the way, jana ungetupata ilikuwa reunion. Jana sina nakwambia uliniona nikapotea. Baadaye ilikuwa reunion. So uliona hapo nyuma ya bench.
Niko na your boys, eh.
Huku nyuma unaweza anzisha Kenya Cup mzima bana.
Ni wase wote wenye walikuwa Blad wa kitambo wakwangi side ingine, side ingine, hii side ingine wote.
Ile side ya fans hapana. Tuko tu hapa
Wako hii side
Tuna your
na bench.
hapa nyuma ya bench wote, kila mtu mwenye
side.
Tunachomwa na jua.
alikuwa Blad ako hapo.
Damn. Wait, nani alikuwa? Tichi alikuwa ashaenda Impala?
Hapana.
Hapana, bado alikuwa Blad hiyo time.
Tichi mimi nilimpata.
Alipata Tichi,
Oh, okay.
Tichi aliingia I think 2010 ama.
Sijui 11 hao ndo walipandisha Kenya Cup.
Hao ndio walipandisha na kina Okoa Kenya Cup.
Blood,
Sasa sisi tukakuja the next year. Tukaambiwa bana, unajua unaingia, tukaambiwaje? Hii timu haijaishuka.
Na ndo ameingia. Lakini ni vizuri mtu kujua.
Na hatukuishuka. But we almost went.
Ni vizuri unajua hivyo.
But hiyo ni mentality poa.
Hiyo ni story nitawapatia, but we almost went.
Hiyo lazima watu lazima wajue mali Blad imetoka.
Nitawapatia story.
Unajua kuna watu wanaona Blad sasa hivi wanadhani Blad walikuwa pazuri.
Ama niseme saizi karibu siku gani karibu ndio?
Unaweza sema tu saa hizi, lazima
2015. Ania that hata hiyo game inakuwa hata jana kuna msee aliguzia. 2015 imefika game ya mwisho. Umejua ile game msipo win mnaenda relegation. Alafu mkiwin bado jamaa fulani ya win.
Ni hivyo.
So ilikuwa tukiwin bado tunangojea results za Nondies versus Mwamba.
Mlikuwa mnataka bonus nini?
My friend just needed to win 4 points.
Win 4 points.
Kwanza ndio mjue venye kunaenda. So hiyo game ingine ni gani? Nondies versus Mwamba. Mwamba ikishinda na hata tushinde Tunashuka.
Mnaenda.
Mwamba 2015 nani ya squad ilikuwa hapo bana?
I'm sure hata waliita wazae.
Na ni ile time inapata time za sijui za international break, I think so.
Wako na kila mtu.
Wameload proper.
Na sisi mnajua ilikuwa timu gani? Against the odds. Kwa timu ilikuwa inaitwa Ichulusi.
Western Bulls.
That time Western Bulls was Western Bulls. My friend, na tunachezea wapi? Sasa ground ilikuwa pale Kakamega. Kwa Kakamega School. Hapo ndio ground, hapo ndio bull ring ilikuwa.
Na mastudio wako hapo wana watch pia.
Buda, game nini, class zinasimamishwa, principal anatoka class. Echulusi pia juu pia Bulls wakishinda pia wao hawataki kushinda juu wataenda relegation.
Na villagers wako hapo.
So ni tulikuwa survival sisi wote, mmoja analose anaenda. Full time scores
Mlishinda.
7-5.
Ay, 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 ay.
Conversion tu buda.
I think that's the first time I think nilichew after games. Unajua Gaddafi. I think nilichew hiyo siku furaha. Nilichew tu juu ya furaha. Unajua tuliingia pale, unajua Chulusi pia walikuwa na culture mzuri pia ya kuhost kama Nondies. Unaona kama Nondies, Nondies win or lose, like you have to host. Ulikuwa na host watu.
Basi sasa mlihostiwa aje na wamedrop?
Tukaitwa kwanza hiyo siku eh?
Si walimeenda relegation?
But hosting, my friend, these are
Okay, ni standard. Okay.
Imeisha.
club culture. You win or lose, you are the host, team imetravel, We mwingine akikujanga kwenu juu umevunja sahani, utamtupia mkono?
Nice. Lazima mfanye.
Hizo ni shida zako internal, you go deal with them. But at the front end, again, hata last week mkitupiga niliambia msee, like, sports is brutal.
Yeah, sports is cruel.
Is very cruel. Unaweza kuwa na everything, like hiyo siku ikatae.
Na bado Hiyo ikikataa imekataa.
Wale tu host. By the way, tulikula fiti, ukatupatia hapo YouTube zetu, tukacrack na hao hapo vizuri. Hiyo time walikuwa hapo karibu na pali, I think Nakumatt hapo nyuma, kuna hapo ndio kulikuwa na gym yao na ka clubhouse hapo town karibu, I think pali kulikuwa na Nakumatt hapo nyuma. My friend, umeitoka hivi, unajua dunda inaumanga wakati unapiga giwa story kwa basi ati jana ilikuwa hivi, lakini uzuri sikuwa peke yangu. Hakuna watu kwanza Actually manze, hey, Levi, thanks man.
Mlikuwa wengi.
Levi ndiye alinibeba akaniweka kwa tuktuk.
Amunga.
Ulikata vibaya.
Ah, mbaya. Wewe unajua furaha ilikuwa hapo. Unajua kwa nini tulifurahia? Unajua kwa nini tulisurvive? Unajua mjauliza hiyo swali.
Mbona?
Si Mwamba ilikuwa ipige Nondies.
Kukaendaje? Nondies zilishinda. Obviously.
Nondies ingeshinda kumekuwa na kubaya. Ile draw. Ilisha sijui hata I think the results were 22-22 if I'm not wrong. If I remember correctly. Ilisha draw.
Draw. Okay.
Tank alikuwa hivi anatembea hadi amini. And then nani wa sports alikuwa hiyo siku.
Director.
Director wa sports KU alikuwa hiyo siku, hadi alikuwa hiyo game. Afra ilikuwa hiyo place, my friend. Unajua kule kwanza actually nilikuwa mimi ndio man of the match, mimi na ilikuwa mimi na Fonta mimi na nani. Sasa kuanzia hapo ndio shida zilianzia. So unajua hiyo kikombe inakuanga na mixture gani? Hiyo ndio jagi ya kwanza ilinianzia. Ilikuja mimi na furahi. Alafu wamepiga sijui walikuwa mix nini, wakapiga mayai mbichi ndani.
Hey.
Mimi natambua saa hizo. My friend, next year anacheza Kenya Cup bado. Ah.
Kunywa.
Kunywa.
So hizo ndio fun times. Unaona hizo ndio vitu zenye you look towards.
Vitu zinawaki pamoja pia bado mkikumbuka vitu kama hizo mli experience pamoja. Lakini si bado kuna ya 2018 mcheza na Strath yenye Strath ilikuwa akiwapiga
Ya 2018. Hiyo ya Strath. Ya Strath, wacha nikwambie kwanza kuna kitu ilifanyika huko cage. I think
Na walikuwa sure hiyo season wanapiga blood.
Ngoja, kuna ya Strath yenye walitupiga vibaya na kuna yenye tuliwapiga back to back. Na since then nyinyi ndio mmekuja kupigwa tena.
Sawa basi.
Hata hii season wamkumbushe, yes.
Si nasema, juu no.
Ni ukweli, lakini streak
By the Strath tunakuwa na interesting encounters. Before hata niongee hiyo, kuna before hiyo season, the previous season tulichezea UON. Hizo stories za madouble header hapo palipopo imejengwa. Sisi na Strathmore tumepiga wase first half, tulikuwa tuna lead, I think, na full try. Half time umeiona 7 full subs zinafanywa na Mitch. Mitch ndio alikuwa chess wao.
Achola, okay.
Sasa hizo subs, shida si 7, ni kina nani wameingia?
Watu wa sevens.
Wa 7 wote na 15 wote. Alafu wamekuja sijui wanajipakani mafuta, wanashine kina moto Moshi. Unaangalia watu Otonio War. By the way, unajua walikuwa ni kama wamereserviwa 7 wote. Kama yuko 15 uko 7 ama uko both. Waliingia wote half time. Olaba na kanyaga kodi na pasuka hivi. Nani Wanyama ako huko kando. Sasa anaambiwa hadi Wanyama na Olaba walitolewa. I think Wanyama ama Olaba, if not both, walitolewa. So kina Omosho wakaingia, kina Tony Onyango, the late Tony Onyango, Tony Owuor. Kulikuwa na mafront row fulani hapo wazito wa Kenya Cup hiyo time, wa Kenya T15s. Game ilibadilika tu.
Jemondasa alikuwa yote.
Si nakwambia waliingia hapo.
Ndio Mosh.
Kwanza akivalia ile shoulder pad yake fulani, namwambia hiyo shoulder pad itupe hadi wale wako nayo.
Culture. For the culture.
Na zile boots zake bado zile zimefika huko. Na saizi unajua Strath ilikuwa Strath. Wamekula chuma menyenyua huko na anyway, hiyo game ilienda tu hivyo.
Kisha
Ikatuuma, hata sikumbuki, but haikuwa mbaya, but ilifika 30 something, haikutupiga sana, ilifika 30 something.
mlipigwa.
It was a good gap of like 3 tries. But ni game yenye tulikuwa sure tunaenda kushinda venye tu tulianza. Unajua kuna ile kama ile ya Nondies last week, tulikuwa sure mnaenda kushinda, vitu zinafanyika. The next season, ama ni the next season tukaenda cage. That was one of the worst defeats tumepata kama Blad. Tulipigwa, was it 63 ama 73 0?
Yo.
The same same squad, kina Jinton hapo.
Hey.
Hata nakuona picha fulani na enjoying Jinton nikimkimbiza hapo nikimshika, but tutoka na W. At least nilipiga day concussion, nikamwambia tunashinda kitu.
At least alikufeel, eh?
After amenifeel, Steve alipigwa na Tony hiyo side tu tukienda. Levi alikick ball, unajua ilipata nani? Ilipata backroom gani? Tony Owuor kama na hufa huko katikati amechoka. Steve anaenda kwa Steve uko na yeye. Aliguzwa tu hivi kidogo. Unajua na namwambia ningekusaidia. Alafu jamaa anaamka kama collarbone ilikuvunjika.
Woi.
Mwambia kwani ilikuwa mbaya hivyo? Ni mbaya.
By the way, siku tulizionea mazinga omwe huko. Ah, unajua na chess na half time. Guys, just play.
Game tuishe basi, game iishe.
Atawaambia nini? Tulikaza tu. Tulitafuta tatu, like unajua you always make a score, si ndio? Si ndio? Hata kani tatu.
Hata katatu, eh.
So kutoka hapo I think tulirudi tukivao. Hii Strath imetuzoea.
Hii ni ya gani sasa?
Hiyo ilikuwa the last defeat.
Hiyo ilikuwa 2016.
'Cause Wanyama alitoka Strath 2016 labda.
Sasa hao hiyo akina Jinton, hiyo group kina Omosh, hiyo before and ingine Strath before anza, tulisema this is the last time Strath imetupiga.
Homeboys. Yeah.
Wanatupiga.
'Cause nani alisema ano amekuwa Strath for like 8 years. Hii win ya this season.
Ndio ya kwanza.
Eh, huko kwanza.
Exactly.
Ndio ya
So
Yeah.
kwanza.
2017 tulipiganga back to back, home and away, na ikaendeleanga hivyo. Hata COVID ingekuwa bado tungewapiga hiyo 2020 tungewapiga back to back. So I think ndio sababu unaonanga tunakuwa passionate about Strath, tunasema bana, unajua student inakuwa student affair.
No.
Ni kama machine.
Yeah, ni derby.
Unajua mimi nikikuja, by the way, sikudanganya. Mimi nimeenda tour, naambiwa machine je tupiga. Hiyo timu tupiga. Unajua unaamini.
Wewe mwenyewe tu unafika hapo already unajua.
Alafu tumewapiga, unasikia watu wakisema by the way siku walitupiga ile.
Eh. Walikuwa wametupiga.
Kumbe mnawapiga ngo bado. But sasa mentality yako nayo itastick aje?
Au sasa hawajai tupiga.
So mimi naanzanga nasemanga okay, basi mimi hawajainipiga. So tuanze. Hizo ndio mentality zilikuwa.
Yeah.
And then another good varsity side apart from Machine and Strath ilikuwa JKUAT yenye watu wajui.
Kugas.
Yeah, JKUAT had really good players because JKUAT had walikuwa na unity kama ya KU hivi na Machine. Unajua KU Machine ni unity imesaidia. So JKUAT kuna a lot of players wako other clubs na pia national team. Times za Kusa, my friend.
Walikuwa no.
Ilikuwa moto.
Ilikuwa star studded.
But hiyo time nasikia Kusa ilikuwa hadi MKU.
Kusa was a bana, Kusa ilikuwa solid. Siku hizi Kusa ilikuwa bragging, like bragging, iko na mafans, iko na hizo like organization setup, everything was good.
Iliisha.
And then after Kusa became really successful, they tried the Kings of Rugby. The first ikaanza, ilianzia Nairobi KRFU.
Kings of Rugby LD, ilianza LD.
Kwanza ndio tournament ya kwanza tunaenda tunapewa kila mtu lunch.
Hey.
Comrade, nimekula lunch na nilikuwa nangojea mandizi.
Eh.
Hiyo tona tuli lose to Strath 12-10. Last minute. I think ilikuwa Churchill ama ni nani. Alifungua mbio ingine mbaya. So Strath won the first leg na ilikuwa na 10K kila mtu. Si team. Kila mtu 10K. And then I don't know, we finished 2 or 3. I think kulikuwa na Egerton hapo iliharibu hesabu mahali. Juu si tulipata na Strath semis. Hapo ndio hesabu yetu iliharibika. Yeah. The second one ikakuwa the best organized, ndio kina hizi za University of Johannesburg zikakuja. That was the most. Hapo sasa ndio kina Wahinya walimake debut. Ndio
Kina Quest ilikuwa
Ilikuwa wapi? Ilikuwa hosted wapi?
2016 sasa.
LD.
Ndio ilikuwa 2016 sasa. So hiyo ingine ilikuwa 2015 actually.
2016 LD.
So 2016, CLD.
Ilikuwa LD?
Ilikuwa Nakuru, Egerton.
Oh, Nakuru.
Egerton. So Maruki walikuwa kina Wahinya, Kadenge, Stormy, Kwesa.
Kwesa.
Lakini sasa University of Johannesburg ilikuwa inapiga kila mtu 50 plus.
Hii ndio ile nini Kwesa alikuwa anatuambia.
50 plus na ni sevens.
Cable.
Egerton had a good team juu wase wa Nakuru walikuwa huko.
Oh, okay.
Ikajaribu hiyo ndio ilipigwa the list ilikuwa sijui almost 40. Ilifika that time 40. Sasa KU unajua bragging rights. So Strath did not show up hiyo tona. So savior wenu ni nani Kenya? The best university.
KU.
KU.
Will show up.
Will show up. So poolings mnakaza tusipatane na watu hapa. So tukapata tuko pool moja na hao wasee.
Ah, okay.
Game 1 hiyo day 1 walitupiga 24-12.
No one.
Hiyo ni day 1 kwa pool stages. Tukaambiana Mungu asante, sasa tumemalizana na hao. Kutoka hapo watu wamesema hii timu wanaiweza. Bado ndio ma 50 zinaanza 60, 8. Kuna timu ilipigwa 8 and 7.
Yo.
Si ni normal.
Ati normal sevens.
Si nini ilipigwa 70
Uruguay si imepigwa 70 HSBC.
Nani?
Uruguay na Fiji 73-0.
Uruguay na Fiji. Hii season yani tulikuwa.
Lakini 14 minutes.
Eh.
So shike ball hata mkimbia kimbia cross bana.
Unakimbiaje?
Ama unapiga ball unatoka kwa fans. Bana huwa hata 10 seconds ama 15.
Ni ukweli iko.
Kuna a lot of ways kuwa time.
Eh.
Ukiona imezidi, mnapiga tu ruck hapa, refa anakuambia use it once, akisema use it twice, ruck. Like huwa time 17 ni mingi sevens. So hiyo Joburg, so pairing zetu zikakuwa mzuri.
Mlipa.
So imagine badala tupate sasa hapa ndio nasema bana, it's always your own. Bana imagine mafans wote wakaturuka.
Aje.
Cause tuna
Oh, local fans like Kenyans.
kwa Egerton, by the way, nakwambia fan base zilikuwa zinajaa hiyo time, hizo tona.
Okay.
Buda unaona Egerton kama umeenda pale kwa hiyo dais yao, ilikuwa imejaa fully hadi watu wamewekewa matent huku hii side nyingine.
10.
Yaani imejaa.
Yeah.
Kama umeenda Egerton kuna ka dais fulani kako on that front.
Ilikuwa crazy hivyo. Yes.
Ilikuwa imejaa. Tukaambiana maguys tukienda kwa hoteli, tukiingia Nakuru town tuona sasa ile base ya Nakuru. Kale ka meeting ka jioni. Wazee hatuna mafans. Mafans wetu wale tumekuja nao kutoka Nairobi.
Nairobi.
So unajua wale tunabeba kwa basi, juu tunaenda na 62 bus sita.
Yeah.
Lakini price ni nini?
Hey, majamaa. Bado iko na ile do. Ogwesha akatuambia, prize money bado iko, how much? Twendeni hiyo do. Si tunataka do.
Don't motivation.
10,000 each. Unajua ni 10,000 each. Na ni cash, hiyo ilikuwa bahasha. Sio za siku hizi mnapigishwa hivi makono.
Unapewa tu immediately.
So kila mtu akakula yake, kina mashine wakakula yao. Juu mashine ndio walikuwa the other hope. Alafu sasa Egerton ilikuwa na mafans sana, nataka Egerton. Hadi kina Donald Watch hiyo timu walikuwa huko. Walinyoroshwa pia wao. So final ikakuwa nani?
Sana.
Ni sisi na UJ.
Nyinyi wao.
My friend, I think that is one of the best rugby KU ilicheza. Score ilisha I think 7-0.
Ilikuwa hivyo tight.
Tanga alitoka. Unajua Kenya tu alisema, so you guys can play when you want. Na nakumbuka hiyo dude nani alitinga?
Nani?
Ni Wainya. Sumuliza sisi tulitoka kwa nani?
Hey.
Nimuulize na basi zilitoka kwako.
Ish.
Bas ndio hiyo. So ilikuwa fiti juu combination zilikuwa combinations hatari hatari. So Wainya na Lusa walikuwa ni interchange scrum half, and then mimi nilikuwa wing na Stormy center. I think yeah, mimi na Stormy. Ikafika mahali ika interchangeiwa, nikaenda center, Kwesa akaenda wing.
Kwani Levi yako hiyo time?
Levi alikuwa 10. Umesikia kama nimeguza 10?
Okay.
By the Levi alikuwa anaruka 10, ikiharibika anaenda 9.
Ominde.
Ati Ominde.
Ominde bado hakuwa Gadua.
Gadhua anaingia hapo 10. Tulikuwa na Gadhua hapo 10. So Levi alikuwa utility wetu 9 10.
Okay.
Yeye hakuwa aicheza center mawing. Yeye alikuwa 9 10. So Wainya wenye alikuja combination ikapanda.
Ikachange.
But zilikuwa fiti. Kidish mtu wetu alistepiwa na props sijui kwa 120 kg. Baadaye wase wanacheza rugby.
Yuje na anacheza.
Jamani, bondia alikuja kumpiga hivi. Unajua ile una bar hivi kabisa. Alimstepia tu hapo. Unajua pia anastepiwa tu unajipata tu umejistep. Ilikuwa hard game. But it was after hapo at least mafans wote waligeuka, walitupatia heshima.
Walirudi tena.
Sherehe usitaki kujua. Kila mtu anauliza KU inadunda wapi.
Juu kwa mafutani.
Tulikula, unajua tulikula how much? 4500. Si namba 2 tulipigwa. 4500 kwa kawaida, type ya 20%, so punch ikaenda huko. Kawaida, shilingi 500 500 ile ya kufanya ile sababisha pre-game. So by the way, it's venye unauliza tu, it was all about the moments that guys are having.
Yeah.
So
Okay. Na hiyo time yenu all boys walikuwa na come in aje?
dini kama ya financial support, especially wakati kama hizi tours ziko mob. Kama hizo mandizi nakwambia saa zingine mnategemea manini, ma watermelon, they'll chip in something. Saa zingine kuna hiyo kumotivate tu, wanaweza waambia unajua kama mmepewa tu lunch na nini, najua do haijatosha ama hamtakula fiti, wanachangia do natumiwa. But the biggest that I say up to date is the medical equipment ni expense.
Nice.
So domob inakuanga ni hizo medical equipments.
Okay.
So hizo mastrappings nini zilikuwa zina cover, walikuwa na cover hiyo cost, which really helped.
Okay.
Hadi tukaanza kuvaa K-tape.
So mlikuwa mnaingia tu game bila kiti, ukiumia ni hivyo.
Mimi nashangaa, hadi tulikuwa tunaenjoy bana, sikuwa tuna survive bila hizi vitu.
Anyway, na performance ya Seven Circuit?
For KU ama general,
For KU.
it was a decent performance. The best I think when we hit the roof top ilianza 2015 ilikuwa na flashes, and then 2016 ndio ikaanza ku pick up to date sasa.
Okay. Nice.
So tukaanza at least, unajua ile ya kwanza mkinusa tu hiyo main cup. Kumbe hivi mtu anasikianga. Si harakishi kuamka.
Yeah.
Unajua unajipata umeamka 6 am na game yako ni 10:30. Unajua, naamka kwa nini? It's too early.
Unarudi kulala bana.
Kawaida yani mental ulikuwa umeshazoea ni mtu wa baulo, alafu unajipata morning dew 8:30.
Hiyo kitu inaboa.
Unajua hata nini maphotographer haja set up kwa pitch.
Hana.
Sasa basi game unaamka ni morning dew. By the way, ilikuwa literally morning dew the worst. Yani photographer wa yuko pitch, jamaa akiwa ref ametoka, labda ametoka pale ametoka, usingizi yake. Watu wa pale wanaandika table. Hata juu umevalia jazi, anasema, mwenye ametinga ni namba. Kwa mimi nakuangalilia. Alafu iko ni opponent wanawapiga. Mimi sijui.
Kila mtu afanye kazi yake.
Na uko hapo bench wewe unaulizwa bana, wewe fanya kazi yako.
Kila mtu afanya kazi yake, wewe concentrate. So ilipikinge, I think tuliknock 2015, tuliknock on same nini? I'm not sure. But 2016 tuliclock manini, na I think hiyo ndio the first time nilipata injury 2016 Mombasa. Don't know Mombasa mbona mimi naumianga. Mombasa nilipata injury ya magoti. Ilikuwa quarters main cup against KCB. So ile tackle unajua umestep mse, ukitoka msaka shikilia hii magoti, alafu badala ya kurap uende chini alipress na shoulder intentionally. So
So ili need surgery ama
nilitulia tu nje. Juu ilikuwa partial, ilikuwa full tear.
no?
So ilikuwa partial, nikatulia nje. After 2 weeks nani alikuwa na nyuki?
Na limp na niko ndani.
Umepona.
Kupona gani? Nilikuwa na limp. But sasa squad imejipa na mimi nasikia nikaa naweza isukuma. So tukaenda. So nakwambia kuna time fulani Mohali ni step hiyo na nyuki. Unajua magoti iko wiki siku hizo. Alishinda kugeuka, nikacheka tu. Nikapigwa saba.
Taka amekutoa hapo mbio mbio.
Ali notice juu ilifika day 2. After day 1 unajua ume nini, painkiller inaendelea, day 2 ikakuwa mbaya. So after hapo nikaanza kupumzika kabisa. Nikarudi Fladis. But still hiyo nilipata out of nini, nilipata nini, ma top scorer.
Ni sizi maflalizo uliwanshine.
Hata hiyo sevens nilianzia hiyo mwaka kuzibeba. Kuzibeba. Na si za kuchangiwa. Kuna watu walikuwa wanafika hadi wanachanga ndio
Kuna watu walikuwa wanachangiwa, eh. Hadi saa hii kuna watu changiwa.
Sisi ilikuwa legit. Like you work for it, you get it, like 'cause at the end of the day priority inakuanga timu yako ishinde. So mentality yetu ilikuwa ni timu ishinde.
So hii time yenye mko wewe, Gadhua, halafu Kwesa amekaa min.
Kwesa.
Kwesa amekaa min, nani alikuwa fastest? Gadhua bado?
Gadhua still fastest.
Kwesa alianza kucheza lini?
2016.
Hiyo 16 tu venye ameingia tu.
Alitake a few games nje. Lazima upimiwe.
So hiyo time Gadhua alienda lini?
Juu sasa Gadhua alienda 20, yeye alitoka 20 2017 ikianza ndiye alienda Kabras.
Kabras. So ikabaki wewe ndo winger sasa.
Mi nimekuwa tu wing bado. Mi nimeshikilia timu. Siko itoka. But even enough transitions zilikuwa zinafanyika. Better wingers kama mama nini, change na change, but mimi the only thing ilifanyika nilitolewa 15 nikaekwa 14 na sikuwa itoka.
Uko
Oh, okay.
So jazi yangu, ile jazi yangu nilikuwa naambianga atakosa akikwambia, nilikuwa namjokia trademark yangu ilikuwa imeraruka hapo. Juu ya watu kutafuta tu kola yangu. Stormy akakuja, jamaa ametoka kufika Kenya Cup.
Ameshinda na Kabras.
Hata si kushinda, kwanza alikuwa number 2. Ndio ameadmitiwa, ilikuwa 2017 I think it's Jamaa amekuja 92 kg winger.
16. Amekuja 16. Sikia alipiga wasee training.
Hey.
Alafu ametoka Alliance na unajua na nini, msee wa Alliance tank. Ilikuwa hiyo winger kuna game, kuna training fulani alipiga piga watu.
Niliambiwa kwa training amepiga wasee.
Alafu mimi nasema training ya Thursday, hata mimi nilikuwa nimesema hivi sasa. Tunaangalia na nini? Unajua ni mimi ama wewe. Either tuko bench ama tunapigwa shoka. So Kwesa ikabaki hawezi ingia. Kabaki lazima tu maintain team sasa Stormy ameingia. Sijui kuna mtu alipigwa bench. Kama ulikuwa bench hapo ilikuwa shida. So kabaki urudi ESS. Stormy akakuja.
Center.
Sasa ikakuwa mimi na Stormy. Stormy ni mimi. Center ungeitota hiyo. Ronnie na Lennox.
Ronnie lakini.
Never Unbroken bone.
Ronnie lakini ako on.
Amekauka huyu jamaa. Hata saizi jana nilikuwa namwambia endelee kunywa. At least saizi ameanza kunywa maji.
Uza amekauka.
It's too dry bana, it's too dry. Amepiga mtu akashikwa sijui kifafa ama nini jamaa. Na ni game life.
Na kwa anacheza away, anacheza tu za home pekee.
Hata away ilikuwa inabidi. Tukijua game alikuwa anapenda kwenda. Ni venye I think nini yake, course yake ilikuwa inamdemand sana. Engineering of course ilikuwa inamdemand sana. That's why. But alikuwa na travel wakati haona na nini. So Kwesa alikuja I think after some time ndiye akaingia, na hapo ndio transition yangu ya kutoka kwa 4 sevens nikaanza kucheza more center than wing. Because ilifika that you need both of us in the pitch. Because kila mtu ukimpatia time kidogo utakuwa na limited. So ndio tukabonda hapo sevens ikakuwa smart sana. At least unajua ile by the time natoka najuanga, oh, hallelujah, hii jazi bado inabaki.
Unajua macha mtu.
But bado namwambianga I was faster than him by the way.
Sema ni vile sasa umenona huwezi prove.
Ilienda bana. Sina kwambia nilianza kupata hata after meal, after game meal.
Ikakunonesha.
But that time By the way, watu waaminingi, sijui kwa nini.
Unaambianga watu ulikuwa naambia waamini. Wanadhani ni jaba.
Yaani hata wenye walikuwa wananichasinga walikuwa wanasema nakimbia kasi na mbio, but until uanze kunifuata.
Ndio wanashinda kukushika.
Ndio unajua kijana anakimbia.
Cause niko na more of short steps, but unajua zile technique za Olympics bado.
So your standard moments ukiwa Blood zilikuwa gani?
Standout moments. As individual nitasema 2016 kushinda hiyo top scorer. Ya kwanza ilikuwa Kabeberi, ya pili nimesahau. But then nilipata MVP kadhaa, nilipata kama 4 hiyo mwaka. Fladis nilipata kutoka quarters, hata ningepata. Ni venye sikuchezanga quarters juu hiyo injury nikwambia. So nilianzia semis. Na nikazishinda zote hadi final. Hiyo performance ilisaidia hata sikushinda hiyo Fladis. It was a sweet feeling. Figuring that I did a 50-meter kick. Nikaingiza.
Hakuwa na kick kama tu uli decide ku step up.
But then I used to kick also. I was a second choice kicker. I was never first choice. I've never been a first choice. Hata Nondies, by the way, ukiona the games before COVID, Martin Juma was the first kicker, then I was the second. After Sine ametoka. So wakati anasikia uncle is not okay ama akifeel ako bad, alikuwa anani point tu.
Ndio
Na nilikuwa nazieka, nilikuwa nazidunga. Na ni ufala ya kupatana tena bonding. Juu nilikuwa na Levi ananiambia, we, Levi anaitanga tu, acha niseme tu majina zingine. Uko na mimi ngoja. Tukimaliza gym twende field ni kick. So akitrain ku kick, pia mimi niko hapo kando.
Wewe pia unajifanya
Gadhu akifika ndio train quick, niko hapo kando. Wenye akuja, so unaona hiyo unashinda na huyu msee.
Okay.
So hata yeye wakati yako mbaya anakutrust juu mna kicking. So hivyo ndio nilidevelop hiyo skill ya kukick and ikakuwa fiti. So standard moments nasema hiyo 2016 was a really good year for myself on Blad jersey. 2015 hiyo game ya Bulls bado is
Okay.
it's a game to remember. Hiyo ya UJ was a game to remember. And then another standout nitasema gani? But those were the really good moments. Hiyo ya kusurvive, hiyo ya Bulls 7-5 2016, hiyo kwanza kuingia main cup at least, na hiyo Floodies kubeba hiyo final varsity side tulibeba 2015 na 2016 in Naro. 2016, 2015 karibu tupigwe na nini? Na USIU.
Yes, are you?
USIU is a good team. USIU iko na wase wanoma. Ni venye unajisikianga siku za kucheza ama siku maplayer wana show up.
Lakini so transition kutoka Blad to Nondies ilihappen lini sasa?
Hiyo tukiingia 2018 sasa.
Ama nilifanya 18?
After nili graduate, I graduated in 2017. So 2018 nilikuwa naendelea. Alafu sasa nilikuwa natafuta tafuta tu, sasa nimegraduate. Hata actually nilikuwa niache rugby. But I was leaving rugby just looking for work. So nilikuwa naacha naenda natafuta. By the way, kutembea hizi maofisi na brown envelope ni ngumu. Tembea unatafuta hadi internship, watu wanambia nipatie tu hata internship tu, nipatie tu fare.
Ngori.
At least ni have something. So kwa hizo harakati tena sanity nalipata siku moja naenda training, natoka. So actually sasa siku fulani tumetoka, nikaenda nikitoka nini Blad. Sijui nani alikuwa ameniita KCB. So tukiwa huko wakaniambia, ah, si usign tu hapa basi umerudi. Usign tu. Mimi nikamwambia mimi niko nikijua tu ni for short period. Kienda kusign before nimalize hizo paper. Actually Steve ndiye alikuwa chairman na mimi ndiye nilikuwa nini treasurer wa Blad. So signatory tunajua signatory, so tujipanga. So nikaongea nao nikaangalia, nikasema ni do nini? Nikasaini hiyo paper alafu tena nikatoka nayo huko.
Ukuachie.
Funny enough nikitembea, sijui nani alikuwa amepiga simu mahali, nikaambiwa Begi anatoka, anatafuta club.
Unatoka Blad, eh.
So na high chances atarudi KCB. Juu sasa unaona nilianzia yangu huko nikiwa nikapigiwa simu kutoka Nondies. Aya, kwanza nikasema sijisikii. Let me think about it. Let me think about it. My friend, less than 30 minutes later kuna simu nyingine ilikuja. Umesimama hata kwa barabara kwa stage unasimama hivi unasikiza vizuri. Someone senior pale kanipigia akaniambia wewe juu tunapatana naye alikuwa ananijua mapema. Wewe sasa hii ni nini? Just come talk basi. Na akanitumia fare. Hiyo siku ilikuwa Thursday. Unaona ni Thursday, nimeingia huko KCB, nimepeleka mguys wangu, nikasign paper lakini juzi ya malizia sasa nimeishika nikaenda kufikiria ndio niambie chairman kama atasign ama atasign. So siku na hiyo signature lazima nitembee nayo. Nikijifikiria maisha sijatrain hata hiyo KCB. So sikuwa naenda kucheza. Like ilikuwa tu nafikiria life. Nikatoka hapa nikatumia fare nikasema okay sina phone.
So
Ilikuwa kitu 5:36. Nachukua tu nini bike nikafika hadi huko showground. Ndio nikaambiwa, alafu nikaambiwa kuna do. Hakuna do. So hata kama natafuta job ndio nipate do.
Ni noma.
Lakini si KCB watanipea do at least.
Yeah.
Saizi kwanza wamepanda, nasikia wamepanda kutoka ile ESS ilikuwa 12K, Kenya Cup ilikuwa sijui 20 something.
12K.
Sasa hizi nasikia ni kama zimedouble, unajua? My friend, see, I rather go for this money. Okay. Ah, nikasema hapana. Kuna kitu tu iliniconvince. Alafu nikasign tu hapo hapo by the way na nika close it off. Nikasema nitakuja training next week. Na nika show up to Nondies. Na ni journey yenye sijai regret up to now. Hata I've been asked a lot. I've been asked a lot by a lot of teams, a lot of people. Unajua ati hapa unaenda kumaliza career na nini. Wacha nimalize simu yangu. Ule mwingine aliambiwa wewe piga piga gym kwanza wako work. Hata mimi wacha nifanye fanya kenye nafanya. Ita work.
Yeah.
Na by this sina regrets up to date and never never. It's without any contradiction, it's the best team in East Africa.
So hiyo time yenye umeenda Nondies, I think haukwenda peke yako, wase wengi kadhaa wa Blad mlimove, mlienda Ka wote Nondies mara moja.
Ilikuwa Moses Begi, Brian Jenga, Franco Budo, Ivan Chebo, Steven Odhiambo, Marco Ngayo. Kuna mtu amesahau?
Sijui mtu, but mlitoka kama wase wote wenye walikuwa na stand Kenya Cup.
By the Blood even imeshinda. Hiyo ilikuwa the first time. Blood always, you always lose. Each year you lose 5 to 10 players.
Watu tu wanatoka tu wote.
Watu toka.
5 to 10 players you have to lose.
So watu wanadhani sasa Blood imeisha.
Especially juu mtu amegraduate, amemaliza, anatafuta sasa greener pastures huko nje.
Yeah.
So hana any affiliation ya kuingia ingia KU pale kwa gate kila saa kuambiwa wapi ID.
Wapi ID?
Unaanza kuexplain vitu mob. Hiyo kitu inabo. Una move on to with life.
Okay.
Yeah.
So mkatoka hivyo mara moja, watu wakadhani Blood imeisha. The next encounter mlipatana na Blood,
Sisi tulikuwa sure itaisha. Like the next encounter.
Mliwapiga.
ilikuwa noma zi.
Tuliundwa hapo UN, kulikuwa kwa matope.
Eh.
Walitupiga tu hapo. Ilisha na 3 points. Si ndio? Ilikuwa I think
Siko sure.
Hiyo game ulicheza, of course.
3 points. Nilicheza ite. But huwezi
Hapo ndo nakwambia, uliza Begi, mtu akitoka Blood anasemanga mtu wa Blood hafai kutinga. Yaani mtu mwingine atinge.
Nika alitinga
Bud.
Si ndio, wacha hata Nick, hadi Levi, hadi Sheldy.
jana bana.
But ameteka how long atinge?
Yeah, by the way, yeah.
Aliunda kwanza. Hajaitinga, hii ndo mara ya kwanza jana.
Ndio ilikuwa yake.
Hata Sheldy akiwa Queens hajaitutinga.
Hata mi I think last season ndio nilitinga mara ya kwanza against Blood after all those years.
Unapigwa. Sema ili msee mwingine atinge.
Unajua kwa nini? Na unajua reality ni kwa nini? Kwa sasa wale watu walikuwa mmezoeana nao wameishia. Sasa hawa ni waniaji.
Yeah. By the way.
They just hear of your fairy tales.
Wanajua tu ni Begi alikuwanga hapa.
Unajua tu fairy tales zako, Begi alikuwa mnoma.
Ni kitambo.
So kuna kale kauoga na una intimidate kidogo.
But ule msana kujua, airipatie mtu mwingine, hata msee amedebi hiyo team atinge, but si mtu unajua.
But for you, your game ilikuwa aje? Like
It was tough.
Ilikuwa hard obvious.
It was tough. Especially in a muddy game because it was matope. It was raining, so it was tough. Mazee, alafu unajua bado chemistry haijakuja na madudes
Alafu
No.
wengine, so chemistry haikuwa kabisa hiyo game. There was no chemistry hiyo game, so tulistruggle sana. Yeah.
Alafu sasa kama 2019 sasa walikuwa mlikuja bina ama Blood walienda huko.
Mulikuja bado.
Wakasemaje mtandao ati we are going to discipline the students.
Wow. The confidence. Nani alikuwa disciplined then?
Kiboko ingine tena. Si hao. The lecturers.
You guys, even the best do make mistakes, but hata lecturer saa zingine anakuanga ako out of office.
So tu ibla tu kwa kitambo tu hapo mtandao tu wamekuanga tu.
Hey, by the way, hiyo game, but that game, it was, you think hii ingine haikuwa tough?
Imekuanga tu.
Hiyo ilikuwa tough kwa sasa we had no excuse. We had chemistry, tuko na team noma, like team ilikuwa iko sawa.
Coach ni Foxy.
Team ilikuwa timamu. Foxy ametuchocha mbaya. Buda, kuna vitu tu zilikuwa zinafanyika zenye huwezi explain.
Zinga umbo tu.
Na walitupiga. Lakini kutoka hiyo siku mmekuja kutupiga tena.
Bado after COVID tena mkakuja tukawapiga ndo mkashuka.
Oh, ile ya relegation.
Ya kuambia bye.
No, 2019 basi tuliwapiga juu mlitupiga moja after hiyo. Mlitupiga basi hiyo ya relegation.
Zi. Hiyo relegation ndo tuliwapiga mwisho.
Ndio hiyo mlikuja showground.
Showground tumewapiga mara 4.
Showground mlitupiga hapana.
Sio hesabu.
Man, hii ya kwanza ilikuwa UON.
Mara 4.
Hiyo showground mara moja.
Showground tena this year tukawapiga showground.
Then this year umechezea showground gani? So unaona mzee amechanganyikiwa.
Si showground nini race course.
Race course.
Race course mmetupiga tu mara moja.
Mara moja, sasa hiyo drive.
So hizo ni games tatu. Lakini na sisi tumewapiga ngapi?
But away ni home umetupiga mara 2. So rekodi yetu ya kwenye 2.
Tatu. Kwanza walikasirika ile siku tuliharibu ile unbeaten record yao many months.
Bana.
Hiyo literally hatukuamini. Hata tujui nini ni Moseti. Si hata Nondies, ni Moseti aliharibu.
Mozeti alikuwa on a good day na kicks.
Point zote.
Alikuwa anadunga tu.
Alikuwa anachanga tu.
Kila kitu ilikuwa inakataa.
By the way ilikuwa tu tatu. Hiyo game tuliamua tu.
Ilikuwa tu 3. Si ati walitupiga grau.
Hisi ni ile season ya
But 1, but ama but 2.
2023.
2020.
Ilikuwa 2023 juu after tumetoka relegation.
3 4.
Ni after tu tumetoka relegation.
2023.
Okay.
Juu ya relegation tuliwapiga hapo, akina Begi walijua wanashinda hiyo game.
But hiyo game ilikuwa close. Hiyo nayo it was a fight. Hiyo ilikuwa fight. Ilikuwa fight. Yeah.
Nakumbuka Stormy akichukua malaini fulani hiyo game.
Hadi unachanganyikiwa.
Stormy alidili na wasee vibaya sana. So after hapo tena tukashinda, tumeshinda, tumekuja kushinda. Juu alitupiga twice in a row hapa hivi bin.
Yeah.
Kwanza ni home kwenu, back to back. Hiyo kitu najua inaumanga Blood.
Bana jo back to back. Hiyo ya kwanza mazee sikuamini bana. Nilikuwa nashangaa rada.
Ipsi ni ile season kwanza mmekazia Kabras hata. Si ndio?
Ni hiyo season, ni hiyo
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo
season.
Hawa sasa wako na ndio ile siku ndio ile siku ile timu ilipaka basi kwa grao.
nakumbuka, yeah. Home ilikuwa hatari.
Hiyo team mazee, hiyo tulikuwa
Hawakumaliza game.
Yeah.
on fire.
Hiyo story ya basi ilitumess.
Ayo basi mazee ni haitaki kutoka.
Hey, my friend, if you want to find excuses, you'll always find an excuse.
Of course.
But again, hiyo ndio kitu moja mimi hupendea Nondies. Tukiingia kulikuwa na ile kacho tulisikia kuna game watu wali walk out. Kwanza ilikuwa against sisi KU. Ilikuwa huko. But since then hakunanga excuse. Kama tumefika grao, Tumefika.
Lazima ichezwe.
Hata vitu ziharibike hadi mwisho. I think hiyo ni one of the positive culture ningesema lot yetu ilikuja ikaleta, na I think with the backup of peer management things will go sideways, but stick to it.
Yes.
Ufai kutumia excuses.
So venye mlienda relegation.
Ati mlisema ni ingine iko folded, ingine iko straight jana.
Eh bana. Ati wanataka kitu
Ati hizi baba Sorano mlisema.
Eh?
straight.
Ati hizi baba Sorano ni ndogo.
Ah, hiyo ndio ilikuwa story.
Na ilimbeba.
Mko na jokes. But unajua tukikuja tulikuwa tumeshangaa kama fans what's happened, because inaona ambulance iko huko.
So bana shanga nini na
Nikasikia ni stories zingine, nikasema okay, siku hizi vitu zimechange.
So hiyo after mmeenda relegation, Blad imewapiga mka relegation, ulikuwa una feel aje?
It was a tough one. It was a tough one.
We ni motivation ya sitaki kutoka, nabaki hapo.
By the way, unajua hiyo field ilikuwa the last, I think tulidraw ama tulipigwa last minute. Sijui ilikuwa timu, hata sikumbuki because it was painful. Ilikuwa showground bro. Unajua game iliisha, I think ilikuwa tu kustretch.
Kuomba na iko.
Alafu ume tell people are sad, they want to cry. Unajua by the time chairman anakuja, coach alitupata tumekaa kwa kona moja chini kwa grao.
Kuna mtu anaona.
Tumekaa tu, hakuna mtu anaongea, hakuna mtu ana stretch.
Yes.
Tumekaa tu, kila mtu ako ame zone out. Kuulizwa, so you guys mnaonaje? So chairman alikuwa tu real na sisi. What do you guys want? How do you feel? Because hiyo game tulikuwa tunashinda, by the way. I think ni kick tu msali akatu kick. Like hizi 3 points zingine zinaumanga. It was very close, alafu tukalose tu last minute. So it was very painful. Niko na center wangu hapa mwenye tumefanya the longest pairing naye, tumekaa hapa kando tunaangaliana tu, tunaangalia chini. Yaani unataka kumwambia buda ni ukweli, lakini huwezi, hata una maneno. And then everybody expected, because we had a really good team, that people are going to pull out and go. And then tuko na mayoung Turks wameingia, kina Fiden, Sankara, Toto, like kuna, so ilikuwa gel of young and na sisi. Kasema tuongee tu next week. Kaambia chairman, unataka kufanya nini? Kaambia you guys tell me. Do we petition something or nini? Watu akamwambia don't bother.
Ile time Queens pia walikuwa wanafaa kushuka na Impala.
So hiyo ndio siasa ikaanza.
Siasa ikaanza, nyinyi mkasema tu acha nyinyi mshuke.
So unajua niko sure hiyo vita rightfully si ndio tungebaki. Niko sure ikiangaliwa vizuri, union inafaa kuwa open na hizi vitu mapema.
Yeah.
Cause mara ni goal difference, mara ni head to head, who won last. Cause hiyo siku ilikuwa ni Impala, Nondies, enye Ngong Road ilikuwa na
Ngong
Ngong Road
shida.
Road yote ilikuwa iende basi.
iliteseka.
So Impala hiyo at least pale walikuwa sure wanaenda. Sasa ni sisi na Maqueens. So hizo ni COVID effects though. So tukaambia chairman, I know nothing. Tutaregather, tutafocus, tutajua what next. Tukasema wacha wakimaliza union ikimaliza ituambie huyu mwenye anaenda. Akasema do by the way watu walimwambia plainly no. Kani wa kushuka tulimwambia tu hapo live. Kama ni wa kushuka we go down. If you are going down we go down. If you are not we remain, but nothing more, nothing less. So kawaida wazito oya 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 maklab. Tunakaa hivi naambiwa nimepigwa simu kutoka place fulani wasema die. By the way tulikuwa tunaambiana sio jokes, matimu zinatudai.
Bado mkaamua kubaki.
Naambia sawa, I hear you. No. Kidogo tu acha nifikirie kuna deal na ngoja ivane. Deal ni gani? Championship. Tulilose tu player mmoja. Yeah, ilikuwa prop mmoja.
Yeah.
Nayo tulimwambia imetuuma. Because of all the people, unajua msee mwenye umekuwa bread and buttered from a club kutoka uanze umefundishiwa rugby hapo, umejua kila kitu.
Hatukuwa na expect uende.
Alafu unatoka. Ai, mimi nilifeel vibaya on behalf of the management. Vile siwezi ongea hiyo, lakini kwa sema of all the people kuna watu wenye hawafai.
Yeah.
So si tuli maintain wote. Tulikuwa hadi na kina Moti, kina Moshi international players. Tulibaki hapo wote. Championship ikagwara, but it was a good experience because most of us did not have, inaitwaje? Semaje? Tuseme game time ni team ni moja. So Chesco anatumia venye anajisikia. So squad rotation nini? Ndio sasa vijana the guys who were going to take over, they got the experience. Na tukarudi Kenya Cup. Actually we lost only one game.
Na Mamioto.
Yeah, Impala.
Against Impala 7-0.
Bwana Impala ile load squad, alafu sisi tunaendelea kurotate.
Baba.
Waleta kina Oliech, kina Nyando. Like, but hata walifeel hao vijana. Walifeel vijana. Ilisha 7-0. Hatukwenda kuishinda tu. Na hiyo kikombe ya mtu anatuambia wewe tutafurahia. Wewe uko na hiyo kikombe. At least blood iko nayo. Si ndio? Kila kikombe kuna utamu yake.
Yeah.
But Kenya bado huwa inaboni hizi vipeke zenye union hupeana. Mimi I think zingine zimerust na tupanga.
Hizo pekele na zinabo.
But this is Tunakuwa na mediocre ingine kubwa. Hadi Kenya Cup niliona walipewa vipeke hadi sasa.
Wacha tu.
Anyway.
So, time ya championship, wewe, your best memory from time ya championship?
Hii championship ilikuwa na story zake. Tour ya Diani. Kwanza hiyo siku anacheza.
Mkienda South Coast. Wewe ulienda tu.
Tulikuwa hapo na kina Okito bana hapo nje. Ilikuwa tu asitua. Best moment I think. Zilikuwa actually zilikuwa kadhaa, but we did not focus mostly on the best moments because nasema the only lama the one of the positives is that we were able to learn a lot as players, like hiyo kugel na kumix hao mavijana wanakuja na sisi wenye tuko, like hiyo ku partnership pairings. It was a good time to try all that, and the coach did a really good job kufanya hizo trials, and itakupatia success. Mbona tumekuwa back to back semis. As a community club, we had every reason to remain there. We had every reason. Kwanza tour zilikuwa mingi.
Sijui UOE.
Kwanza there's a week bana, mimi sijui, mimi I think nilicheza ya UOE. Nikirudi nasikia kuna tour ya Eldoret, at least hiyo siku ni. Yaani unarudi after one week tena unarudi sasa Eldoret. Because unajua, by the way, I never believed until last minute nauliza Were, "Are you sure?" Anambia, "Kuna teams mbili, kuna UOE, University of Eldoret, na kuna Eldoret RFC.
Na
Na zote zinaenda huko. Alafu zimeachana in 3 weeks. Mko huko mara mbili. Ref, something has to be done.
Same, same.
Something has to be done.
Hapo kwa marefari na watu
Kuna msee fulani timu yetu alilose school na mimi sikumblame. Alipigwa red card, lakini mimi sikumblame. Nimwambia hata mimi ningekaribu, I think. Unajua it's a nuisance. Uko hapa na TJ, uko hapo labda kwa touch, fan anaingia 15 meters na kuja kukushikashika katikati ya game na hakuna kitu inafanyika.
Ai.
Wanakutusi kwa nini? Na nothing happens. Naambiwa wewe cheza game. Ref hakufichi. Wewe cheza game. Mimi ndio ref.
Sasa tandika ufan kai.
Ndio nakwambia kuna mtu alifika ka lose, aliuma mzee ngumi live.
Alimwae ngumi.
Hata nakufa hata.
Haikuerupt vitu itokee, mafans wengine waingie.
Gani? Sisi kwa nimekwambia sisi ndio to back down. Acha kaende kaende, tutajulia hasara mbele, but hakuna vita, ilikuwa control of course. Zinakuwa zile kidogo but ni controlled. So hakukuwa na vita mbaya. So niyo mafans tu walijaribu tena kujaribu tu jibu, unajua kama unajua mtu ajui kufanya cheering ana force ushamba kwa cheering, huwezi msaidia.
Kwingi.
But kama wewe player unaelewa, msee ameingia hadi 15 meters, TJ ako hapo ajali, ref ajali, hakuna kitu tunafanya.
Changa nini?
Yeah, inaudhi. Hiyo ilikuwa I think one of the worst games.
So kama hiyo ni championship, sasa imagine nationwide sasa. Hiyo ni even.
That's why the issues are really wide.
Yeah.
Yeah.
Ni nini?
Hujasikia kitu amesema?
Nimesema ni wide, nationwide. Nini?
So coming back, mlifeelaje by the way venye mlitupiga hiyo day?
Sisaidika. Gani?
Hiyo yenye mmerudi.
Wachana maneno ya KU na bro, unaongelea kuhusu gani?
Si ni show tu venye mlifeel. Hiyo yenye mlitupiga.
Ndio.
Hiyo yenye Moseti aliingiza hizo mapointi.
But then imagine ilikuwa tu relief.
Relief.
Juu tumetoka championship. Unajua kila game tulikuwa tunachukua game by game. Juu kila mtu anajua tumetoka championship.
Hiyo season mlikuwa clinical.
So we knew everybody is underestimating us because tumetoka championship. So by the ilikuwa game by game.
Yeah, actually.
So kuenda all the way to semis, how was the feeling?
Unbelievable. By the way, kuna time fulani alikuwa najiuliza, mko sure?
Ati sisi?
Kwanza unapata Queens hapo una deal nao.
Kwanza kwao.
Kumbe wanapigika.
Alafu by the most interesting thing, the whole season hatukuwa na home ground.
By the
That's why I think hapo Ngong tuko na pitch P. Hiyo pitch B ndio tulikuwa tunatumia sana.
Sema mlikuwa mtaani hadi nyinyi mnajua hiyo ground venye iko.
Ai.
Home of Nondies.
By the way, ilikuwa interesting.
Lakini mmewazoea vibaya honestly. Si hata ya juzi mliwapigia kwao? Okay, ni home anyway.
Mimi mara ya mwisho Queens walitupiga tulikuwa huko nini before tuende championship, I think hiyo season.
Tangu mrudi ajua yapiga tena.
Na sikumbuki hata hiyo ya huko. I think it had to be 2019 wakiwa na kina Patrice na kina Mbunya. If I'm not wrong. Sijui kama kunayo ni just after COVID ya kwenda relegation. Hiyo siku, hiyo season nao tulikuwa tunapigwa tu. Tulikuwa tunapigwa tu. So since then we've not lost to Queens and hata si ni ile tunaambia msaki kuja, but unajua Queens tupigangi.
Okay. Sasa pia hiyo ni culture pia nyinyi mmeweka Queens hizi tupiga.
Hata saizi Max amekuja tukamwambia Queens haipigangi. Ala piga watu huko, unaenjoy tu.
Ana enjoy bana.
Mnafurahia venye anapiga watu wa Queens. Mawe sasa unajua.
Bas.
Ye pia waambie Kwea pia hajaipigwa na Queens.
We.
Lazima unini culture.
Yeah.
So coming back back to back semis, feeling ilikuwaje hata hii ya last season kwanza ile yenye mlikazia Kabras game ikaisha sijui.
Up to date kuna watu wanasemanga hiyo game haijaisha.
7-3.
Kuna watu wanasemanga hiyo game haikuisha.
Hata mimi siku.
But hiyo game iliisha. Na reason tuna unajua kuna vitu zingine sijui kama nafaa kusema, but kuna vitu ziuti tu. As a player.
Ni ref tu tena.
Niseme tu.
Ni ref tu bado.
But hata si ref. By the way, ref alikuwa sawa. Alikuwa fit. Ni culture, it all boils down to the culture. The good thing niko na mabeshte wenye wamekuwa kuwa huko, so hata we talk sometimes. Kina nani tukipatana nao tutapiga tu story. Watu tulichezana nao before, isipokuwa Mayangi, I think sijazoeana nao, but kuna wase, but we keep telling them, but change hata hii culture. Ambieni hata management change culture. I think taking you back kidogo, tukikuja tu hiyo game. Showground ya kwanza hiyo siku Okorocha alini step moja. Ingine yenye nilimtime vizuri. Nilimpiga tuka backpedal hivi, nikajipata narudishwa na fan hivi ndani nimekaza go, lakini shoulder na by the way,
Na hiyo ndio ulimpiga na ukasonga nyuma.
mimi na tackle. By the way, Okorocha, that guy is solid but
Na hiyo umemtime.
hiyo sasa unajua ya kwanza alini step hadi ikaenda. Bude hiyo picha kwanza nakuanga nayo miguu sijui kwa wapi yako huko.
Na yenye umemtime bado wewe ndio ukasonga nyuma.
Hiyo picha iko mahali. Hata yeye alisonga.
Lakini umemtime.
Hata unajua mi tackles yo, lakini bado ili mark time nyuma kidogo utafuta balance. Hey! Juu ilikuwa karibu hapo kwa 15. So hii juu nilijua venye ana step. Unajua una guessing lakini bado anakuwai. Hii nikasema unajua ile Mungu anakufa na hii side, akirudi ni mimi na yeye, akitoka ni sawa tokeni, lakini nataka aende tu nje. So akaonekana ikunywa kwenda nje. Ndio tulipigana. Hey. Unajua unatoka nje ukamwambia, good stuff, lakini good stuff gani?
Rudi, wewe ndio umeifeel.
Shoulder imetii.
So after hiyo game tuliwa kazi, it was a tight game. Tukiwa clubhouse unajua kawaida sisi again culture. Wenye ulikuwa kwambia hizo kama sisi tuko na culture zetu za kila mtu anajua utakuhost, we'll have a beer, we'll sing songs and then watu wa disperse. Ni kitu inachukua kama 1 hour pekee, then people disperse. Maze tumeingia clubhouse hapo showground. Wakati sasa chairman amesha organize nini drinks za team iko wapi, team 1, team 2, alafu Kenya Cup ya Kabras, Kenya Cup ya Nondies, ESS, kila team inapangwa crate. Magai. Na mimi mbona tunajipata tunashangaa tuko Nondies pekee hapo. Tuna watu wa Kabras wanatembea ati wanaenda nje tu, wameambiwa waende kwa basi, wanaingia kwa Guardian.
Hakukuja.
Huyo chairman wa former chairman hiyo time I think hiyo ndio the first time nilisema public niliona.
Amejam.
Alishika mic, tulikuwa na speaker hapo, akashika mic akasema that's not how rugby is played. That's not good at all. Yaani aliwaambia tu. Ikabaki I think captain wao ilikuwa Max Adaka kama nani. Alikuwa hapo akipiga story na kina Babuni, watu wanakaa chap. Akaambia wase turudi bana. Akaambia achana na chairman turudi. Akaachana na wazito wao kwa chairman wao. Chairman wao akashangaa rada. Kuja tukakunywa bia, tukaimba, ndio kaingia kwa guardian yao. Alafu kidogo kidogo naona anaenda kuongelesha mzito wetu, kubembeleza. So I think ndio nilianza kulearning hizi vitu za culture. Juu mimi natoka blood place, najuanga hii culture iko win or lose, it's at the end of the day rugby won and there's always a winner and a loser.
Niko. Of course.
Kwenda kwao kuna game tukaenda, I think ilikuwa Kenya Cup Enterprise 2019. Wakatupiga na I think ilikuwa 24-17 22-17 ama 22-14. It was like a one try difference. Na hiyo time unajua sisi tukitravelingi, most of the time team yetu iko scattered tukitravel because hatukuangi wote.
Yeah.
Hii
Watu wanakuja baadaye.
Mwingine atakuja, anakuja usiku.
labda Begi ako kazi hayuko. So hiyo kumi alafu game ikakuwa tight. My friend, tukimaliza kustretch tukiomba, tumeachiwa showground yote, tunaangaliana hivi. Form. Tukajua sasa tunajua Babundi alikuwa, tunamwambia, Babundi, kwani timu yenu mlikuwa mnaishi aje? Kwani sisi ni maadui hivi? Sisi wameshinda. Again.
Hii ni ya juzi sasa.
Hiyo 2019. Hizo ndio experience zangu. Chairman wetu walikuwa hiyo area na kulikuwa na chairman, former chairman, I think walikuwa na mashughuli wakapitia hiyo game. Akatuambia achani msijali. In fact, tupatane place fulani. Tukaenda hoteli tukioga, akatuletea drinks zetu akatupatia. Akatuambia msijali, it happens. So year 7-3. Actually before year 7, year 7-3 ndio tulienda kwanza semis ya kwanza. I think semis ya kwanza.
Ya pili.
Kuna ya kwanza, kuna nini ilifanya?
Hii si ni ya last season.
Unaongelea last season.
But Bana, before juu tulicheza semis, alafu Kenya semis ndio wakati hiyo 7-3 group stages, alafu semis. Hata before hiyo the 3 in a row. Bana, first of all ilikuwa the other semis, tulipatana bado na Kabras. Tukimaliza game, mazee sisi tunataka kuimba, si ni Kenya Cup, ni semis, mko final. Hizi story mingi ni za nini? Mazee tulienda kule jikoni yao tuko peke yetu.
Kwani una behave aje?
Tuliimba hapo tukipiga hiyo mabati hadi wakakuja. Watu wanaenda kula wajisikii story. Hii ya mwisho 7-3 sasa hata hiyo hatukuona.
Professional sana.
Until sasa hiyo ya semis yenye tulimaliza ya mwisho. Hiyo ndio at least I think ni kama kuna mtu anaongelesha anamwambia mnachoma. Walikuja lakini after grao ile sako wakatupatia cans hapo. Wakaishia. Tukaomba tukaishia.
Kwani sawa village ana behave aje?
Bora.
So hizo vitu by the music ni disturb. Juu anyway tutaenda hata tukiwa Queens tutakunywa na wao, tukiwa Impala tutakunywa nao, tukikuja KU tutakunywa nao, Strath. Hiyo ndo time yangu mimi bana kuona Masese sijamuona miezi sijui miaka ngapi. Tunataka kubond.
Tunapiga story hapo hivyo grao.
So unaharakisha tu.
Tumemaliza unaenda
Kwani ni zile tona za high school bana unaharakisha.
unaenda kuanalyze game usiku.
Si high school eh. Hata walikuwa wanasema culture yao ni kumake Kenya Cup finals.
But anyway, it's by the Kabras is a good team.
Hiyo culture.
They are good.
But I think the culture part, I think it might let them down and how they relate with other people. Because ikifika places kama hata za corporate versus corporate, kuna something like kuna decorum you should have. Like sports is not done like that. You are a good side, umeshinda, you are a good side, nobody has disputed. But hizo vitu kidogo kidogo, decorum kidogo, jifundishe kuhost hata mgeni. Okay, hata wewe kwenye mgeni anakuhost pia hiyo hutaki, unataka aje?
Yeah.
Juu kuna mtoi labda alichezanga hiyo game pekee. Juu tunakuanga nao. Ulimwachia picture gani kama alikuwa anataka kukuja hapo?
Yeah.
Hawezi kuja hiyo team sasa juu.
Unaona? Like nyinyi kuna togetherness huku naweza dedi solo nikiwa na shida. Like so anyway, ni Adida yuko hivyo.
Yeah, true. Yeah.
You never have it your way.
Okay. Mimi kwanza nataka uniundie your, si umecheza teams mbili. Okay, first, your first national team call.
Mbili. Ile ya kwanza sikucheza hiyo, hiyo hata usihesabu. Hiyo ni kama unanihesabia za high school.
Alright. Ngoja. Your first national team call up ulipata ukiwa Black.
2016.
Right?
2016 na pia nilipata moja 2018 ama 19 nikiwa Nondies for 15. But ya 2016 man. Unajua kuna ile time una feelingi saizi ukiingia setup it's your time.
Okay.
So 2016 17 zilikuja back to back. But nothing materialized. I think hapo ndio kwa sababu hata after nini kwa jua siendelee na hii. Because mimi ni mtu make mind very fast na focus man.
Nice.
So after I graduate nikaonanga hii back to back. Actually kuna moja ilikujanga, ilikuwa ni Wera alikuwa anatuonyesha kwa Babu na akituambia watu wameitwa. Tulikuwa watu kama 5 ama 4. Tuonyesha hapo tumeitwa kina Babu. Nilicheka tu nikamwambia Babu, unajua mimi sitokeangi hizi vitu. Because ni hekaya. Of course if someone is not ready na unatengeneza hiyo the wider squad, there should be kama saizi plan iko saizi, si ndio? Kuna pool kama ya 30 players. At least unajua kuna feeder team.
Yeah.
Kama hiyo time mi hata hiyo sevens labda ningeitoa hiyo sevens. Ukisema ukweli hata mimi singecheza. Juu watu walikuwa hapo wenyewe. Unajua kuna
Walikuwa noma.
Once.
but unaona hiyo ungekuwa tu feeder to take over. Juu mazee sasa mtu mwenye nilikuwa nimeweza hiyo time by then unajua nilikuwa mbaya. Hiyo time hata nilipiganga Oyo si hapa Christie's. Alafu akamake nyake. Then mdeadly. Si ndio alienda akatashindia Singapore. Sasa ningetoa Oyo. Okay, ningetoa nje. Ningetoa Ayodi.
Ayodi, Ayodi basi.
Utatoa nani? Unajua kuna ile unajikubali kama player hapa ni ngumu.
Ukasema tu noma hapa ngumu.
Mimi niko sawa. Kuna kina Bush huko. Mimi by then nilikuwa sawa, Olabo walikuwa hapo, kina Wanyama, like kina Moti. Like mimi nilikuwa sawa, but it's how do you transition that?
Okay.
Hiyo feeder program I think ya Kenya inafaa. I hope venye imeanza saizi they keep it that way.
Okay. No.
Because itawasaidia.
Okay. No, ulicheza Safari Sevens?
Hapana. Hiyo ndio hizo nilikuwa shida. Hiyo 2016 ndio nilikuwa nafaa kucheza, but nilikuwa na hizo shida za magoti on and off.
Okay.
So sikuwahi cheza sub sevens. I think kuna time pia I think ni Apache imekuja but sikucheza. Nikashikilia tu.
So
Ni vitu zilikuwa zinafanyika tu hiyo time na God anajuanga mi I believe God anajua kwa kuna reason zake.
Yeah.
una manageaje kubalance job na rugby sahi?
Uko na 24 hours moja. So ni kupanga schedule yako venye iko.
Je, toka zoezi siku moja umekimbizwa ukasema, hey, na kesho unafaa kuraukia job ama uko na project fulani hujamaliza, unafanyaje?
Tuesday tu. Ukikuja Tuesday naona saa hizi.
Siku ya mbio.
Magari. Hey.
Unakuwa tu ready following day itakuwa noma.
Alafu najua nini hii time ya Floodis November, October, November, December ilikuwa long nights, short days. So unafurahia giza inaingia mapema. Siku hizi 7:20 bado kuna light.
So ni kukimbiza.
SNC anaitumia.
Umetoka hapa na giza.
Unajua hata nimekatakata. Ulinotice nimekata. Kwanza mimi unajua wananiambia sasa lazima. So iko, but unajiambianga you just have to do it.
Okay.
So mi hupenda kujipanga, so najuanga job yangu kenye ni entail. Job yangu ni demanding, ndio. It's demanding, but pia hiyo nakuwa nimewekea schedule. So kama hiyo time na train, kuna watu key people nakuwa nimeambia by then niko for 1.5 hours. So in case of anything, ukinikosa training kusolve au muishikilie kidogo nimalize. So nikimaliza mimi nakuanga wale wa kwanza kuwasha simu ama kucheck missed call, message, email.
Nini nini inaendelea?
And corporate, if you are doing well and if you doing your job right, uko na hiyo leeway ya kuhepa. Si kuhepa, ni kujischedule tu. Because mimi unfortunately unajua kuna zile roles zenye una ni 8 to 5 ama 9 to 5, like una hours. Mimi naweza mwisho hata saa 8 usiku bana.
Ukiingia job.
Kuna kitu imeharibika.
Ndio
But una sort. But luckily sasa ni hiyo. Na hapo ndio sports inakuja by the way. Hiyo kujua kuishi na watu, how to deal with the different personality, diversity of people, you're able to balance the work because unajua it's not always about you. Corporate ukienda, it's all about you. It's a short term goal. If it's always about the job that you are doing.
Huwezi survive.
So ukiishi na watu vizuri, you uplift the people, una make sure pia the guys, they feel empowered to do so.
Okay.
People, they'll be there for you wakati hauyuko kama unafaa kulipa.
Okay.
So mi schedule yangu itakuanga, so mimi hufanya tu gym morning, siwezangi kufanya jioni hata na madawa. So hiyo ndio shida. So I have to wake up early, nirudi mtaani.
And sleep late.
I'm an early person. So nikimaliza niingie tu job, nipige hadi masaa yangu. Kuna siku zenye ukataa training nalemewa, labda job imedemand niko hadi hapo hadi 6:30. Siwezi toka Mombasa Road niende hadi hiyo nikifika nitakuwa naingia kama nimeambiwa valia sneakers ama ndio wanaomba.
Unaingia.
So ukibalance hiyo time jioni at least kuna hiyo. So I try not to miss sessions because sasa ndio nipate hiyo balance at least ka fitness level. Nilijaribu kuhepa sessions zingine, fitness ilipotea mbaya sana.
Unaenda kunaumia mwenyewe.
So I think ni kujipanga tu schedule yako because you already know job yako ina entail nini, na unajua training days kama inajua inaanzanga but 5:30. So si 5:30. So unajua na ni Tuesday. So Tuesday 5:30.
Uko hapo.
Napangaje program yangu ya job ndio ni allow Tuesday 5:30 to 7 nikuwe base fulani.
Uko base fulani.
Okay. Na last year you graduated na masters, right?
Hivyo tu. Yeah. 20 no.
Congratulations, bro. Last 24.
Last year but what, 2024.
Haikuwa last year.
2024, ni 2024.
2024. Sasa tuko 2026.
Last year but one.
You're 2 years older, my guy.
Anyway, yeah, UN, right? Kama you can tell us about it. So.
UN. Hey, again, it's all about being focused on what you want in life. Rugby in Kenya, ama sports in general, it's not a
Hailipi.
hey, wapi utalipwa nini? We kama imekulipia rent, you are lucky. Kama imekuwekea food kwa table, you are lucky. So it's all about seeing the end goal. What is your end goal as a rugby player, as a man, as a lady? Because huwa tunasegregate sana hao madem, but pia hao ni watu wanafaa kufeel somewhere. What next? And someone jokingly said, I think hata nimesema kuna, I think ama influencer ama ni ma YouTuber hawajui. Kuna mtu alisema tu jana ama ni juzi niliona ati hiyo degree yako, hata kama you think it's not that important, ichukue ishikilie tu. Growing up yangu, I think my dad alikuwa anapenda kutuambia, unajua hata saizi ukikosa anything, the knowledge you have, no one will take it away from you, and you need that knowledge ya kusurvive. Kama unajua ile tunasemanga street smart, huyu msee ni smart ni kwa nini kwa streets? Knowledge yake iko based na hiyo streets.
Books. Hiyo street,
Kuna kitu alilearn akakuwa good at that niche. So kuna tumeona pia masomo imekata, but there's something and identify.
Anaweza fanya,
But mi bado I'm yet to see mtu ameidentify hii rugby ndio kila kitu na akai achieve. Hata even the greatest of our greatest, angalia masomo yao.
Alisoma?
Walimaliza kucheza, sahii ni masomo inawajenga, wana vitu vingine.
Kuna wenye walisoma hata wakiendelea. Kama Tola alifanya hadi masters yake akiwa nini?
Yeah. Ilikuwa Bristol.
Yeah. Why?
Na huyo ni msee mwenye Hall of Fame tu unamuona hivi, mnajua huyu akisimama anywhere, wewe ni nani?
Wewe ni top try scorer Kabeberi.
Eh? Wewe ni MVP.
MVP, utamwambia
MVP.
Stanbic ilikuwa Stanbic, sasa ilikuwa Stanbic Seven Circuit, alafu nikakuja SportPesa, wewe ni MVP.
nini? Stanbic.
Udai kusoma.
Yeah.
Naulizanga, this is the joke I make to my guys. Saa zingine unajua, saa zingine jokes zikikuwa nini, mtu akianza kuget too personal, hata unarudisha. So msa kwambia, "Hata uko chini, tabia yako, oh, uko Nondies utaishinda kitu." My friend, oh, si uende kule hizo medals zako. And then unajua saa zingine, again, God is always fun. After some time unapata msana unitumia hata ya saa.
Wow. The same person. Hey.
Si uuze medal udishi.
Ikange.
Eh. By the again, mi hata Nondies imenisaidia kukuwa philanthropist. 'Cause Masesa ametoka high school ama kokole. Aniambia hata text, ile kinaje, sina taka fare leo. Niambia shika 200 au 300. Wewe kuja training, mimi siwezi kuoffer more than that. But me make sure labda wiki moja huyu msee amekuja training for sure. Next week unapata nimelink up kwa leadership group yetu, labda nimelink up msee mwingine, mwambia msee ana struggle fare, so mpatie tu fare.
Yeah, building.
Like unajua kusaidia watu. But ukiwa pale pale hata muongelesha nangi ni wewe tukuja tupige training, kila mtu akanyage kwake.
Ni noma.
It's again, it's how you are brought up and the setup you are in will play a bigger role. And that's why ziko correlation venye umeuliza na corporate, masomo and sports. That relationship zina matter. Your bringing, your setup na your education, they play a big role on how you are as a general human being. That's why kuna matusi Masesa atanitusi pale grao, nimwangalie hivi, na kuna ile atanipatia pia mimi nimrudishie chini ya maji nicheke. But ina warranty vitu zingine ati tuweze kushikana mashati juu akinipiga bari nitampiga bari, alafu twende tukunywe bia, si ndio?
Eh.
Lakini tusi ina depend ameingia personal ama ni zile za juu juu. Inaambia Begi, ah, hata nikambutu. Sasa ni kitu kufanya usikie vibaya, utaki kupiga mtu.
Kuna watu sikia vibaya.
Unajua, by the way ni ukweli. Kuna msee mimi nimeenjoy hivyo. Ati uko chini. Ati hata uweze tackle. Na akachukua personal, na sasa alikuwa amenipiga tackle nyingine smart. Hakuni tackle tena juu ya hasira. Na pia there is a point, kuna mtoi alikuwa ni Impala ama ni Queens. Na kuna characters funny funny tu. Msee akaniambia, "Begi, uko chini, sijui nini." Unajua jibu yangu ilikuwa gani?
Ulimshoaje?
I think sijui ndani ilikuwa hapo kando yangu aliisha. I think ilikuwa Benji. Eh, buda. Kumbe unanijua, mimi hata sikujui na nikaenda.
Ah, yo. Yo.
Unaona?
Ah.
So mimi nimewakada until
Unanijua.
Umenijua.
najulikana. Ni kama mimi uniambia ati tunapatana, kuna mtoi fulani, game fulani tulicheza na Mwamba pale showground. Hiyo game ilikuwa moto, kina Bili walikuwa hapo na kina Kolo. Kuna msee alienda akatusi Tol. Ah, si Tol, Kolo. Buda, kitu ilifanyika the next breakdown walipatana. Unajua mimi na Kolo tu bongo, Kolo akaniambia, "Piga mbio msee nikanijua." Mimi nilicheka tu nikacheka. Alafu ninaambia msee, sasa tu unafikiria nini? Unajua Kolo alitinga dude mbili.
Eish, yeye ndiye alimuignite.
Na hapo mbele kuna wengine alikuwa anataka kustep akamuona. Alimpiga vibaya. Ya dimi na hurumia. Unajua mtu wako anapiga mtu unahurumia. Kwambia sasa nini ulichokozana hata wewe?
Lakini huwezi ingilia hiyo vita.
Ige mtu tunaenda kushinda. Kama si wewe. By the way, hata tukikunywa nilikuwa namwambia hivyo. Kama sio hii game, ah, we had it, my guy. Ah, ina we are in.
Mbona umeenda kutusi huyo msee?
Hawezi mwingia mental.
So tulikuwa tunaongea story ya masomo. So after nini corporate world, of course kuna a lot of things zinakuwa required if saa zingine kuna limitation. So hii wiki naingia Tuesday, hiyo ingine nalenga ya Thursday. So nikizi interchange.
Unazibala.
Niko na nikizi interchange. Alafu ni ile tu unakuwa tu na again kuishi na watu. The guys you we tukieko groups uniweke kwa group yako in case siko class.
Yeah.
Leo ni juu pia wao wengine wanashikwa job. So siku nyingine nakwambia, tunatumia notes na slides in case of anything.
We.
So it's that perfect balance na inakusaidia kubalance the 24 hours.
Yeah.
Yes, watu wote wanakuwa na 24 hours. So unajipanga tu how you balance it, and but the reality is something has to give.
Yeah.
At the end of it all, kama mimi sasa hiyo time nilikuwa najua nimepunguza a lot of interaction with the outside world. That is tuseme kama madunda nini. Juu sasa sina hiyo time.
Yes.
Natokea tu once once ile nye najipata. Saa tu unafaa kuwa mnafanya assign. By the way, masters ni noma. Noma, ni noma. Inaku drain tu.
So tukimalizia, what's your honest assessment of Kenya Rugby Union side?
A lot has to be done. A lot. There is a clear distinction between the top three and the rest. And then community clubs are suffering more even than the varsity sides. That's the sad reality. As much as table na community tumejifinyafinya hapo katikati, there's a lot of struggle. Na unajua community clubs ngapi saizi?
Nini?
Hebu mention community clubs ziko Kenya Cup.
Kenya Cup si ati Mwamba, woi.
Yeah.
Ngong Road tatu.
Ngong Road zote tatu.
Nakuru.
Yes.
Nakuru.
Hiyo nilikuwa
Nne.
Zimeisha.
nataka mguzie Nakuru.
Oh, Kisumu. And Kisumu.
Ah, Kisumu.
Sasa Nakuru basi.
Sawa, Kisumu. Anyway, corporate clubs, they are the feed of Kenya rugby. Saizi sijui budget saizi corporate ni how much. I don't know, it's 40 million, 50, 100. We just remove half of that. Tell me what they have left. Watafanya nini? But COVID imeonyesha community clubs can weather the storm. That's why tuli struggle, that's why tulienda relegation, that's why Ngong Road yote ilikuwa inaenda shida, Nakuru pia ilikuwa inaenda relegation. That's why. But talent pool yote inatoka because they welcome everyone and everybody. Hii tabia ya kusegregate
Hawana.
hakunanga by the hakunanga. If your friends wenye wanacheza hizi mateams utasikia hakunanga. Kuna hiyo, that's why it's a community. And then community zimeweza kutengeneza age grade. Ziko na age grade. Zitu wako na gani? Sasa ndio unasikia zingine zinaanza kuchimbia age grade zilikuwa za mahali mahali, wanaenda kujionyesha wako nao. But tafuta mse ametoka from hiyo age grade. Example ni nani itakumbuka saizi? Ni nani ya kama John Okoth amepitia age grade ya
Nakuru.
Nakuru.
Na bro yake. Uangalie saizi.
Wote watatu actually.
Wote wametoka kutoka Nakuru wakiwa watoi. Kuna picha yake fulani niliona nilicheka wakipewa trophy hapo.
Wakiwa wote wawili.
Sijui ilikuwa na Nakuru ama gani. Angalia msee, so angalia talent yake na labda talent ya wasee wenye tulianza rugby late.
Ni tofauti.
Sisi skills ilikuwa ndoma.
Skills unajua ukisha kwa mbaba.
Wewe ukisha kwa mbaba ndio unaanza kujua. Sasa ndio una notice bana, hii kupass kumbe inasaidia. Yeye alishajua time ya kupass, time ya kubeba nini.
Yeah, before ingie club yani.
Amekuwa hiyo upbringing, but sasa tumefika place kuna teams hizi za community hazina sponsorships.
Kabisa.
Hazina. So zita struggle nini kusustain the entire community.
Yeah.
Hawa sasa wako na touch base. Ndio zikuje kuna touch base kuanzia international schools na hizi ma na nini na ma normal schools za primary schools. Like iko na both. That's why sisi watu wanachanga ati mko na hadi Odiero. Odiero alikuwa Nondies by then. Nyie mko mnamjua akiwa mtoi, but kuna kwa na kade kila sato.
Si hata kina Salem wali come from that nini?
Ndio wakapelekwa Shamas alafu wakarudi. Unaona walianzia hapo. Hata kuna sijui ni nani Magora ama nani. Kuna wenye walipelekwa majuu na hiyo community club ya Nondies hiyo. Like kuna kwa hizo vitu. And then what they are helping also is tuseme community clubs, hiyo segregation imeanza kuwa too evident. Hata saizi umetoka the top 3 clubs, hizo the corporate clubs, na wewe umekuja na message ya community, wewe umekuja na university, umekuja na community, umekuja na corporate. Union itaanza kusikiza nani?
The corporate.
Corporate, wale wako na ganji.
Kwa nini itaenda kusema ati what sponsor national team, sponsor hivi, but why can't you get even a blanket of sponsorship for every club?
Yeah.
You sema like unaweza enda hiyo Kabras, KCB, Oilers. Kama sponsorship ya I don't know ni how many, waambie tupatieni 20%, 20% to distribute kwa hizi clubs zingine.
Club zingine manze.
They won't have much, but at least accommodation, transport, welfare, that is nini hizo ma medical insurance na field na equipments.
Itakuwa sorted.
Field watu wajuangi ni expensive. Kumaintain field ni expensive.
Vibaya.
Hizo maballs kina Masese watakuja hapa sema hii ball ni ulimi. Unajua maskrama bwana kama ulimi, but ni reality, it has to be bought. Na ball moja ni 7500 ama 95, ni around that.
Siko sure, sijui.
So union has a lot to do on that part of the Kenya Cup. Something has to change. Either they look for the sponsors and unaonanga kama hizi ma premiership, Guinness top 14, like amesponsor tournament mzima. Maybe hata sevens, by the way, sevens huenda wapi? So one SportPesa sevens. What do we get from it as players?
Si mnapata 100K kama nitafika finali.
Vest.
Unapata vest na t-shirt ya kwenda gym, si ndio?
Na maband za mkono.
Ulipata diband wewe uko mbele.
Yes.
Si ako nayo hapa.
Ama wewe ni band boy. Wewe ni band boy walikupatia moja.
Eh, ni band boy, yeah.
But for lack, karibu niseme ni poor bullshit, but it's a joke.
Kuisema tu.
Alafu unapewa, alafu unaangalia wino huko ameshinda na ana shine na kipekee fulani nataka kurasta after 2 months.
Maze.
Kwanza mpate ni game ya mvua, ishanyonya hiyo maji. Ni kopa. Unajua hiyo kitu, unajua nilishuka sijui ni 50 bob ama 75 bob.
75.
Ukibrand inafika juu 120 hivyo tu.
Ni 75 bob.
Alafu unapewa 100K team mzima. Mko watu wangapi? Na travel 13 players.
Management,
Management mtakuwa about kama 5, juu mtakuwa na head coach, assistant, TM, physio, SNC.
SNC, sema tu 20 sasa.
Hao ni kama 5. Hao ni kama, exactly like 20 players.
20.
100K divided by 20.
5K.
5K si mzinga moja.
Yeah.
Do imeisha hivyo. Hata haiwezi kusaidia after hiyo game.
By the 5K buda pale sensi amekupigisha condition ya 2 months ndio kuja kucheza hii tona moja ushinde, unaambiwa shika 5K.
And then
Hata hiyo 5K hapo hiyo 5K
By the way, kitu kama we feel ni painful.
yeah,
upewe yote juu kuna do inaenda club bado.
Ah, mnapeananga? Hapana, hiyo ni reward ya players. Inafaa kuwa reward ya players. For any team inasikiza, hiyo ni reward ya players. Acheni players wakule.
and then remember hiyo ni top 3 wanapata that nini,
Hiyo ni top 3. Haya, kuna hao wengine
the rest.
una expect ashinda kihona hizo fixtures zote.
Yeah,
Itakuwa ngumu.
Unajua ni traveling. Traveling is painful.
wanapangwa. Yeah,
Kwanza sevens unajua ni how many nights mnalipia hoteli. How many nights, unajua ni kama umetoa mtoto kwao, unakuja unamfeed.
3.
Jua ndio that place under your care.
Yeah.
Kila kitu from health, safety, kukula, like kila kitu. And it's by then nilikuja kujua ni expensive.
Expensive because mna travel Friday, mlala Friday, Saturday, Sunday, 3 nights.
Kuja kujua. Alafu unajua hiyo basi mmehire 3 nights. Alafu unajua food huko nje si cheap. Juu mnakula kwa hoteli si cheap.
Ni expensive.
Wow.
Probably hata ukisipata the cheapest labda per meal labda 300 bob. Tuseme the cheapest. So mmefinya ile ya kibanda twende kule. Labda ni 300 bob per person. So mkiwa watu 20 hiyo ni how much? Hiyo ni 6,000.
So kussustain team ni tricky.
Right?
So jua hiyo ndio yenye mtashinda kani namba 1 hata isaidii.
So mi actually wakati nilisikianga hii sponsorship, nilisikia ni how many millions SportPesa imepeana, expected kukuwa na good structure in
Ukisikia venye ndio inakuwa broken down unachoka.
how it is. There was a time I think nini haziko, but haikuwa sustainable. I think how it was done, it was a mistake, kama there was something issue. Hizo makina Zuku Bamba ilikuwa kila Kenya Cup team napewa, kuna ndio ulikuwa unapewa. At least ilikuwa sijui ni how much. I don't know because hiyo time sikuwa najua how much, but nilipatanga at least kwa inasaidia kufollow few clubs. But if we have this sponsorship, get a sponsor. Kama utapatia club do, si timu zikutumia budget yote yenye wametumia, wewe lipia expenses.
Okay.
Hata kama utalipia grau basi, tukitravel utumie pesa ya basi, tumie pesa ya food na accommodation, at least umecover kitu.
Yeah.
Hii service kuzunguka si mchezo. Alafu watu wakiumia inakuwa issue. That's why mimi husema by the way, hiyo insurance ni muhimu. Kama klabu yako inaibua ndio uchunguze. Hata sisi tulilazimishangwa na institution tukiwa KU tuingie NHIF by the way. Ya ikiwa lazima student tukaambiwa by the way bila NHIF watakataa u travel. So we had to register as NHIF. Ndio at least kukiwa na issue wanakuboost, wanaku make sure uko sorted juu kuna NHIF, wataku there are ways to play.
Okay.
So that thing has to change. And then visibility and nini hiyo nitanga marketing, visibility is an issue.
Yeah.
Is an issue. How many times do you, for example, saizi tukitembea hapa nje tuangalie hata jazi za futa versus rugby.
Futa, actually rugby unaweza pata zero actually.
Zafuta ni mingi.
Yes. Kwa hii room hapa kuna mtu kuna jazi ya rugby.
Hakuna.
Why? Mimi nakuwa nazo za Nondies mbili. Na mimi huzivaa hata nikienda job. Because unajua kwa nini? Kama wewe ni sponsor wangu mimi nitatembea tu nikutangaza. Si ndio? Watu watakujua. But ukipewa ile vest yako ya nini unaitumianga wapi?
Gym.
Gym.
Inasaidia aje? Because hata u feel kui advertise au like they're not giving you value.
Haisaidii tu. Ufeel kui-advertise.
There is a lot of money that we are seeing coming out, but how it's distributed ama inakuwa set aside for is either for the wrong reasons ama it's too much greed.
Yep.
Na mi huwa believe treat kama biashara yako. Sasa ukianzisha a company kwa hata studio ni yako Masese sasa umeanzisha, utakula profit zote. Kwa nini? You want it to grow.
Yes.
Because the more it grows, the more ina get generate more revenue. Sasa profit yako sasa acha anaweza chuna 10%. Kama unataka kuiba si hata ufanye hivyo basi. Wacha vitu zigrow, then more sponsors will come in.
Yeah.
A lot will be fed into the system and then Unaweza anza kuchuna chuna kidogo, but sasa ukichuna ile kidogo umepewa hapa, Okay, juu anyway, mimi nasema wanachuna juu sijui wanachuna, but juu hatuionangi.
Inakuwa noma.
Allegedly.
Na mimi nitasema juu ya vipekee. Hizi stories za maclub zinateseka. Mimi by the way ziuma. Saa zingine unahurumianga hata coach huko nje bana. Player wanasema bana siwezi kuja. Kumbe mzee ukimuuliza kwa nini, mimi sina fare. Si ati hataki kuja. Hana fare, but anataka kuja kucheza. Alafu weekend atacheza yake yote. Alafu atapatana na KCB ama Kabras ama Oilers. Wase wako well fed. Wase wako na wanaenda high performance. Eh? Mimi performance yangu si tukipiga ila hapa hapa hivi. Alafu unajua unakuwaje? Unakuwa judged against that. And then now to worsen the story is the quality sasa yenye inatoka hapo. Haya basi tupate something better tupeleke World Cup basi. So tulipigwa pale Uganda na ilikuwa ni country gani?
Zimbabwe.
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 Na Algeria.
Pale semis, si ndio? Hata Algeria ndio. Nini, after tumepigwa.
Tumepigwa back to back actually.
Eh, ndio nilisema after kupigwa tuna regroup lini tena?
After nini?
One year towards.
Eh.
Na mko na do, mko na sponsor. Fanyeni kitu. Unajua hata ili nitoe do kama sponsor, I need to see what you are doing. Wewe utangoja niambia nitafanya, hapana, ifanye. Ndio umeng'ang'ana up to this level and this is the help or boost you need. Na hiyo ndio trick I think probably community clubs zimeanza kuget, na that's why they are trying to survive and coming back. So hata Nakuru imeanza kupata to sponsor. Like, una rebuild pole pole.
Eh, kidogo kidogo.
Queens at least unaona imeanza kurebuild, Impala, Nondies, like unaanza rebuild pole pole, but you have to rebuild in a sustainable way. You rebuild wrongly, it's bad. You give a club 20 million saizi. Let me use my club for example. Patia 20 million this season. What do we do with it? Oh yeah, matoke. Si ukuja tucheze bana, tutakulipa how much? 30,000 kila mwezi.
Signings, signings.
Masese, wewe ni mdeadly, kuja. Tuna boost squad. Alafu tunafika Kenya Cup finals, ndio? Tushinde. Tumetumia how much? Tupata tumetumia hata uvio labda tumetumia 18 million hiyo season. Juu sana nataka kuonyesha life, flashy lifestyle, life yenye hutaki kutoka hapo. Unajua unaishi vizuri. And then ukifika Kenya Cup final unapewa kipeke yako, unaenda home. Si ndio?
Unajua.
Ai, hakuna kale ka running man kipekee. Ukishafika nayo home,
Weka hapo kwa dirisha.
sponsor kitu ihit company yake aseme by the next season siwezi toa ido.
Inakuwa noma.
Tabaki uvumilie. Ulishatumia do yako.
Dako.
So next season, si nilikuwa wewe flash lifestyle imeisha, unaniambia mimi sichezi.
Lazima ni to another place.
Naenda kwingine, oh, naenda kwingine. Na kuna watu mob tunajua wamehang boots juu ya hizo vitu. Juu alipwi, anaacha kucheza juu alipwi, but ni talent yenye angekuwa brought up in the right way angejua hatujafika until union tuweke hapo ama until clubs ziweze kujiweka hapo. Kama wenye wamejiweka hapo, if they are well doing so wanaweza sustain our say player, but long time, how long, for how long itaishi hivyo, na for how long tuta lose good players wenye hazi access hizi clubs? Kwa saizi utaenda hizo teams, trust me, niko sure kuna pool hata ya 150 ama 200 players. Na weekend unacheza 223. Kuna msichana training huko Jan to December.
Hachezi anything.
Hata ESS ni
Si atakuwa anapiga taco bag.
Ama ina time ya defense.
Hiyo ndio mchezo yake. Ah, yeye na taco bag. Si, hata taco bag inaendanga game day vizuri. Ndio itabebwa, itaenda tour zote.
Kumshinda, eh.
Yeye ako tu hapo.
Yeye ako tu hapo.
Alafu ukimwambia, kuja ucheze hii team fulani.
Ah, Hamwezi ni afford.
Mamu nilipi. Huwezi kuafford, wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Haujaicheza pote, wewe ni nani? Kuaffordiwe kama nani?
Kenya Simba haina coach.
Kenya?
Simba.
Kenya Simba haina coach.
Ah.
Haina coach.
Ni nani?
Ama coach ni
Lakini hata ule coach mwenye alikuja, alihave ku travel after how long? Akakuja akaonyeshwa games za Kabras KCB. Sasa nipatieni hawa si.
Hawa ndio sasa maplayer, eh.
Wase, Kuna good players by the way, mimi nilisema walikuwa left out on the side team. Obata alipata how many playing minutes?
Kiasi.
Alicheza ile game ya mwisho na ile ya sijui third and fourth, hata ndiye alianza.
Kwa nini? Tena watu walikuwa nani hiyo game pekee?
Wainya.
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 Hiyo ndio game alipewa peke
Hiyo ndio game juu nakumbuka kuna game ya kwanza kucheza.
Ni Bari ndiye alikuwa anaanza 10.
Anai.
Alafu nani 15?
Nani?
Ragu Babu.
Jane Kubo.
Unaona by the way, huyu msee hey, akikuja Kenya msee ni star. Huyu msee alikuwa star. But sasa huwezi ishi umetrain the entire year, kuna utero fulani ametokea mahali huko.
Alafu kuna jamaa fulani amechill tu huko, akuja ndio sasa huyu ni mzito wa hii team, atacheza. Angalia hiyo team ilikuwa comprised na watu wangapi? It was only apart from Obat. Wote walikuwa Kabras, KCB Oilers. So the rest of you are nothing. Unajua si mimi kuna siku nilijoke hadi nikauliza hapo kwa team, nikasema yani hii Nondies hata umefika back to back semis, hakuna mtu mmoja anaweza itwa.
Amjui rugby yani na mmefika.
Ah, aje. Tulikuwa tunaambiwa ati nyinyi mnachezanga touch training. Ndio maana muhimu.
Hivyo ndo walisema.
Hivyo ndo walisema.
At least bado tunapewa watu vipekee. Na t-shirt niko nayo ya Skepta.
Nyinyi mko serious.
Hatuko serious, si ndio? Haya, where did it get you? Unajua lazima pia tuambiane ukweli. Kuna Nondies hizi kosa watu wawili unaweza toa. Walikuwa stand out. Ndio nasema wakati msee ako ndio hiyo time, usimwache alose hiyo momentum.
Actually.
Utaua. Utaua hiyo talent na utaua. Kama saizi tuseme nani? Kama Blood, tuseme Otete na nani? Na Enoch. Hata nani? Hata KC. Ni watu wenyewe hata kama weke kwa hiyo setup.
Hiyo setup itawasaidia.
Juu huyu msaki, by the way sikudanganyi. Hata mimi si hivyo, nikigraduate. Nilishapigishwa PE. Anaacha. Mimi by the way kuna training fulani ya Nyake nilikuanga pana kitu ilinifanyikia huko. We, hadi nikajiuliza maswali alafu nitakuwa nakuja training hivi. I think hapo ndio nilipigangwa proper. Kuna mtu aliyenipiga hiyo siku.
Training.
Training. Hey! Umeifly kwanza unakaa chini. Ukiamka hivi ukiangalia, unauliza uko sawa, lakini unaangalia wase. Hiyo ndio jibu, uko sawa?
Ni noma.
Una saba. Huyo jamaa lakini alikuwa hatari.
Nani huyo?
Dalo.
Da.
Chitui. Sijui kama nyinyi mnamjua.
Oh, okay.
Mzee bana. Mzee alikuwa tu amekuwa mkubwa na amekauka. Hadi naanza kuambia, kwanza hiyo game I think hiyo training hiyo time nilikuwa nimetoka wing kasichua 15. Hadi nauliza mawing wangu mlikuwa wapi? Kila mtu alimwacha. Na mimi kawaida yangu unajua sijaogopa shoulder.
Unaweka tu.
Nilipigwa lakini nilijua hapo. Kaenda tukapimwa kilo, lakini kuna maneno si hufanyika huko mbali. Kupimwa kilo. Hizo training zilikuwa funny. Tolewa nini hapo unapimwa kilo. By the way kila mtu alikuwa anapimwa kilo. Nilikuwa hiyo time nilikuwa 78.
70.
Nilikuwa 78 hapo kgs, around 78. 76, 78 kgs. Nigga, what position do you play? Sema wing or fullback.
Hiyo time bado ni point moja. Oh, okay.
Come on, are you serious? I thought it's a scrum of this weight. I need big backs, big backs. Hey! Hiyo ni paota. Hey, hiyo ndio ilikuwa interaction yangu na yeye wa kwanza.
Yeah.
I need big backs. Huh? I need big headball carriers.
Ni mtu wa SA.
Akaangalia hapo, kumbe kuna mali, kumbe ameshanichunguza. Unajua kwa chukua majina ni kama akiambiwa anaenda kujiangalia. And you're on fire. I can see from analysis at least. Your scoring rate is good. It's like a 1 point. Nilikuwa natenga madude. So anajua ni mse kila game lazima atatenga. But my guy, you have to work with SNC. You need it. Alafu unajua hiyo watu wako huko chini nini? Unajua time ya mchujo nina? Pia huko kuna kuanga na issues more. Time ya mchujo. Yaani wa club gani? Unajua wako chini yake pia wanajua kuinfluence huko club gani? KU unakuja kwa mtu wa
Aje. Aje.
juu. By the way, I was to make it, eh? I was to make it. But kuna jamaa.
Mbele yako nani alikuwa?
Kuna jamaa si, eh? Si ati alikuwa mbele yangu. Nilikuwa
Like mbele alikuwa timu gani?
sisemi ilikuwa hapo, lakini ilikuwa close to one of our pitches.
Of course. Yeah.
Ilikuwa tu hapo. So na kuna cheza wenye walikuwa ni wa hizo team, so they had to make a rush decision.
So tukimalizia, what message do you have for young players?
But messages mingi.
Moja tu, usiwapatie mingi.
From a wise man alituambia, keep on grinding and be your best. Na always have an exit plan. Masomo muhimu. Hatujafika hiyo place yenyewe. Naenda kulipwa kama kina Dupont huko nje. Hujafika, wewe si Chelsea Mkobe, usidanganye. Kuna Chelsea kwa kama Chelsea Mkobe. Na tuko hapa na mimi hapa. Yeah. So shikilia masomo and always remember there is a future for you.
Yeah.
Yeah.
Ellen, ama unataka kusoma?
Moses Smith.
Acha, yes. Unakumbuka nani alisijua alikuwa wapi akasahau message yake alikuwa soma. Anyway, Moses Begi, thanks for creating time for us. Come through message umetupatia.
Pleasure,
And then kuna kazi poa nasikianga mnafanya kama Old Boys of Blood nini. Hiyo kazi mnafanya by then ni poa. Endeleeni tu hiyo. Pia pale Nondies, I wish you all the best. Season lakini Yes, lakini Enterprise na mtu big.
Tunahitaji.
Just say.
Ah, ni sawa. Ni sawa. Again, every saint has a
Tusiende hapo nini si anyway, sawa. Mzuri tutapatana si mbali.
Yes.
Yeah, I wish you well.
Yeah. Thank you.
Even in your corporate world, rugby wise.
Yeah.
And as always, not the last time you're here.
Thank you. We will come again. Labda tutakuwa na stories ni mob.
Yeah.
Hii miaka ngapi za hizi? Sasa 16.
Nini?
Kutoka 2010 nikianzia kutoka hiyo siku nilienda training ya kwanza.
Yeah. Hiyo ni 16 years.
So I've seen a lot and I'm happy I've played with the different generations.
Yeah.
So it's a good transition kucheza na I think it's a different generation sana. Yeah. Kutoka time kwa high tackle haikuwa red card ama yellow card.
Sasa hii yenye ni red card straight.
Ukinusa kichwa ya mtu.
No mitigation.
Unasikia subs walikuwa saba hata si nane.
Ilikuwa saba, ilikuwa saba.
Yeah. Anyway.
Sijui Erasmus angetumia hizo saba.
Angeweka back hata mmoja, angeweka what?
6 bado ingekuwa 6-1.
6. Okay. Yeah.
Okay, so tukifunga venye amesema una mtu wa masentimentals mingi. Feelings ni nini?
Unajua at least umempatia emotional support leo. At least wewe mtu wa blood, mmeshikana at least.
Nimempatia emotional support.
Sijui angekuwaje leo.
Namwambia, I went through this last week. Don't worry. I know, I know, I know.
He's been going through it. So he knows better. So guys, tukimaliza. By the way, nimechekia hapo. Niko sure si kazi yenu, but acha tu niwapatie credits. Hapo marketing HSBC inafanyika fiti. Kani nyinyi mmefanya?
Kama ni wao.
Kani nyinyi.
By the way, imechange tu Mimi Nilikuwa naona tu ya sherehe.
Abruptly after sponsorship fulani imekaa. Tunajua yao ni ya sherehe, but yenye inafanyika ikae.
Sherehe inakaa.
Hadi Jua Kali anaongea.
But then nikuulize, so akiweka sherehe alafu watu wasishow up maplayer?
Hadi Nameless na Wahu.
Oh, pole. Nilikuwa najiuliza, it was a rhetorical question.
So, kani nyinyi mnafanya hiyo job, mna do job fiti. Muendelee hivyo hivyo. Na wasenya wajui bana mkuje hiyo 14th and 15th.
Na kuja na manzi yako.
14th and
Sikuja solo.
Tafuta content zenye zina relate na hiyo balance hiyo rugby na sherehe, of course unajua, but a good balance. I think kuna msee nikaa nilipo hapo niliona tu alikuwa na likes 3, retweet moja na
Naonaga hizo vitu nakwambia ma influencer Ma influencer mnapatia hiyo job.
hata mimi can do a better job.
Unajua masaa ingine it's not all about kupatia msee juu ni influencer wa futa unampatia gig ya rugby. Ako na community different.
But
Si rugby.
Akisema kitu ya futa watamsikia.
Watu wa relate.
Akombe niko naweza pewa ya simu nitapush.
Ati sasa juu mimi niko na followers unipatie nini ya swimo? Mimi sijui hata kitu kuhusu swimo. Kila mtu ako na audience yake.
Yes.
Na kama hapo X ni prove, hao watu wote wenye nimepatia hao wafuta.
Or just work with the correct marketing agency.
Ama work na the correct marketing agency. Masaa ingine hata si lazima uende agency bana ya marketing. Tafuta tu wale wase fulani wenye ni influential place. Basi simngetafuta Ombachi. Ama mtafute Injera basi.
Ama the old boys basi, the ones and basi.
Ama, wase tu walikuwa tu wanacheza rugby kitambo na Na mwalimu.
Lakini wawalipe pia.
Kwani sio hao ma influencers wamepewa bure?
Just making
Kuna kama wametafuta Wahu Nameless, waongelee hiyo story.
Na Nameless.
Ah,
The family.
Nameless na wao Jua Kali hadi Betty Kyallo na huo boyfriend yake wa 16 years.
Bendera, yeah.
Wameongelea hiyo story. Unadhani wamepewa do ngapi?
Bedheka nimeona ni billboard, at least ningepita hapa.
Billboard nao wameweka hiyo hapo nao.
Walitoa ile ya sherehe, nilipita pale.
Walitoa sherehe. Mnilipe juu ya idea zangu bwana.
Bedhe kuna msee, sorry, kuna msee aliniuliza job ati naona rugby inafanya bash.
Dogs nini?
Wow.
Bedhe alikuwa afikiria ni juu bash ya Valentine.
Yeah, ati sasa players wapatane tufanye bash yetu.
Sijaibika hivyo na nilicheka tu niliaibika. Bedhe hiyo time ilikutokeanga hiyo jua hiyo bedhe ilipushiwa. Hiyo bedhe kitu ilipushiwa. Hiyo time ya 14th bash ilipushiwa sana. So mimi unajua watu wa bash watu wajua. Before nianze kumexplain akaniambia so lazima I have to come watch.
Ati mko na bash ya rugby.
Sawa.
Wow. Hiyo ni crazy.
Sasa itakuwaje bash ya rugby?
Si ilikuwa imeandikwa tu ni bash.
Ya sherehe na kama. At least wakachange. Kama ulikuwa unadai kulipa influencers. Imagine sasa Ombachi akipika tu hapo sembe yake hapo kwa balcony.
Akikwambia mpatane hapo.
Injera akipika hapo nyama.
Akikwambia uta make sure umempata tu hapo ukiingia.
Nitakuwa tu hapo Watu watakam.
Kuja upige picha na yeye.
Watu wanapenda kurelate na tukao. Injera akipika hapo na JD.
Nyama anaweka hapo JD yake hapo hivyo polite.
Ndio Ombachi ako na 1 million followers.
Yeah.
Hadi ni Obama anamfollow.
So imagine hao ndio wasee mlikuwa mnafaa ku approach, but sasa umeamua kuambia kijana wa Tseikuru juu ako na followers hapo X.
Huwezi weka mtu wa Hall of Fame akupushie.
Eh, ona watu una choose kuendea, but amko serious, but ni a step. Wacha kwa sasa mmefanya vizuri na ni vizuri mafans tutokee.
Yes. Hata futa ilipatiana nani Oliech hii story. Ni Oliech ama nani alipewa hii time ya Chan, kuna walitafuta one of the old footballers like weka kitu watu wanarelate.
Chan.
Mtu anajua.
Mtu anajua kitu anaongelea hapa. Sasa mtu anasema tena Bushe ni fly off, inakuwa noma. Yeah guys, so that was Rogue Rugby Episode ngapi?
Rogue Episode. We tuambie leo. We tuambie leo.
37.
You have to know your numbers, my guy.
37.
Eh?
Yes,
Uko sure?
Eh.
Si 36.
Ah, 36 ilikuwa last weekend.
Yeah.
Episode 37.